Yuko Kijenge. Nilikuwa nasikia habari zake nikiwa Tengeru. Kokoriko bwana, semeletwa pisi kali wewe. Teksi zinawashwa, toyo wanawasha, wanawahi pisi kali. Lakini pisi ipi kali? Imetoka mkoa mmoja imeshachakaa. Imeingia tena hapa, inatoka inaenda Kilimanjaro, inatoka aise, ukimwi unasambazwa, mauti inasambaa.
Sana.
Kwa nini injili isisambae hivi sasa?
Haraka. Na nimekuja kugundua mtumishi wa Mungu ni kwamba ili tuweze kubadilisha jamii au vijana wetu au kizazi kinaitwa Gen Z, tuweze kuwasaidia, lazima huku kwetu kusionekane yale makando kando kwanza.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaweza sasa kuweza kutamani jamii iwe hivi kwamba kama tunavyo kanisa, si kanisa ndo mahali pa msaada, ndo kwenye hukumu ya mwisho yani.
Sasa anakuja tena anatongozwa tena pale.
Sasa hapa ndo ana tena anakutwa anatongozwa
Anasema sasa, jamani, nikafie wapi na hii shida yangu na huu msiba. Hii ndio maana tunalenga sana kwa viongozi wa kanisa, kwa viongozi wa praising, wao wanaimbisha kwenye hili kundi la praising.
Wa kanisa, na ni watu wanaotakiwa wawe makini sana.
Nasikia kiongozi wa kwaya na watu watano,
Unaona?
wanagombania, wanacheza pale kwenye ile step hivi, kumbe huyo anatoka na step ya kwanza, anatoka hivi. Akina Joshua ni waimbaji, hamjakutana na hivyo vitu bado nyie? Bado hamjakutana na haya makundi?
Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kwa hiki jambo, hili jambo.
Step ya kwanza hamjawahi kuisikia nyie, step ya pili na ya tatu. Msitake mkaibiwa sasa.
Kwa hiyo tunapomzungumza Kristo ndio tunahitaji sana, kwa sababu haya mambo
Bwana atusaidie sana. Nimekwambia hivi, kuna makundi baadhi mtu wa vijana, nataka uzungumzie hapo ili mfanye kijana ufahamu umeganda kabisa. Tunataka kufungua sasa hivi, sasa tunapitisha operation sasa hivi, sio kesho.
Sawa kabisa.
Mimi napenda kusema sasa hivi.
Sasa hivi.
Kijana yani anapata wapi ujasiri wa kusema pisi mpya imekuja? Imetokea wapi hiyo mpya? Bwana atusaidie sana.
Amen.
Imetokea wapi kama sio roho chafu imeshamvaa?
Roho ya giza hiyo.
Hiyo giza limeshamvaa sasa anatengeneza. Na mchungaji naye akija binti mzuri amejipakapaka wanja safi, anasema njoo.
Kwa kila kitu, yani kama zinaa ni kitu ambacho sio cha kuomba, ni kitu ambacho kinakimbiwa, unatengeneza mazingira.
Wala si cha kukimbia. Yani mtu anasemaje? Yusufu alituonyesha namna ya kukimbia. Ikiwezekana ache hata koti, kimbia.
Kimbia.
Wewe unasema eti ni upako. Zinaa haina cha upako.
Kabisa.
Na Biblia inasema vizuri, katika dhambi zote Biblia inasema ikimbie zinaa.
Utamezwa.
Yaani dhambi zote hujaambiwa uikimbie,
Bwana Yesu
lakini zinaa
Zinaa ni ya
atusaidie sana.
umeambiwa ikimbie.
kukimbia. Ehe.
Haleluya.
Mtu anakuambia ana upako na upako wake na nini? Yusufu aliacha mavazi sembuse wewe.
Kwani Samsoni nini kilichomfanya?
Si Delila.
Delila ni uzinzi.
Akatobolewa macho ni kwa sababu hiyo tu. Lakini Samsoni alikuwa na nguvu, alikuwa ni mnadhiri wa
Na nyingi sana.
Akatoa
Mungu, lakini alipoingia tu kwa Delila
Na
hapa kwenye hiki kipengele ndo
basi.
alikuwa anadhania ataamka kama jana hivyo amka.
ikashindikana.
Ikashindikana.
Subiri nikwambie, kuna watu wengi wameingia kwenye huu mfumo. Mwanamke anamwambia usiponiambia kwanza, niambie kwanza. Mke wako anakuambiaga nini? Niambie bwana, niambie. Unajikuta kwa sababu umeshaingia kwenye mfumo, unatoa asili
Unatoa siri. Kwa hiyo ni jambo ni hatari sana, na kwa sababu na hili jambo linaletwa na mazungumzo.
sana. Kukimbia ni kukimbiaje, mwinjilisti? Unajua kuna mtu anafikiri ni kukimbia kabisa hivi au ni ile ya kufanyaje?
Kukimbia.
Unajua lazima tuwaeleweshe mtumishi. Mtu asije akajua kukimbia labda ni ile ya kukaa hapo hivi ndio kukimbia. Kwanza kuna kukimbia kimawazo.
Naomba kuna kitabu kimoja, kitabu cha Yakobo, mtumishi wa Mungu, kama unaweza ukipata haraka haraka, mahali nasema mpingeni, nadhani sura ya 4, mpingeni shetani naye
Yakobo sura ya ngapi?
Naye atawakimbia.
atawakimbia. Kwa hiyo kuna kitu akipata hapo, maana ya kukimbia. Nazungumza na mtu aliyempa Bwana maisha yake.
Yakobo 4 mstari wa ngapi?
Mtumishi wa Mungu, naomba utuangalizie hapo sura ya 4 nadhani.
Wa 4 anasema hivi, mstari wa 4, lakini japokuwa hapa wa 4 anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Ndio.
Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Kujifanya kuwa adui wa Mungu.
Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yenu tutamani kiasi cha kuona wivu.
Hekima huyo, ufahamu huyo.
Anatutamani kiasi cha kuona wivu.
Wivu.
Hataki tuzini.
Hataki.
Hataki, sababu miili yetu si hekalu.
Kabisa.
Mtanijengea nyumba ya namna gani ili nipate kukaa?
Mm. Mm.
Kaa.
Na ukumbuke pia mtumishi wa Mungu, Biblia inasema vizuri sana kwamba Yesu akasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Amri zipi? Usiue, lakini amri kubwa ambayo inaangamiza wengi, usizini.
Usizini.
Kwa hiyo usipoishika hiyo amri, maanake hujampenda Yesu.
Mstari wa 7, hebu nenda.
Hapo hapo naenda mstari wa 7.
Wa 7.
Mm.
Haleluya.
Your point yangu umesema kwamba
Mm.
Basi mtiini
unakimbiaje?
Mtiini Mungu, maanake mkinipenda mtaniheshimu.
Mungu, mpingeni.
Mm.
Mpingeni shetani naye atawakimbia.
Mm-hmm.
Asante mtumishi wa Mungu.
Kumbe ukimpinga shetani, yeye ni wa kwanza kukimbia.
Ni wa kwanza kukukimbia. Juzi mtumishi wa Mungu tukaelewana na Roho Mtakatifu na tukaelewana kwamba shetani ni mawazo mabaya,
Mm.
Ni mawazo mabaya, ni mawazo mema,
lakini Mungu ni mawazo mema.
Mm.
Basi kama tunaelewana, tunampinga shetani, tunakataa mawazo mabaya,
Mm-hmm.
na hatukatii kwa kukaa.
tunakataa wazo la zinaa. Hapana.
Mm-mm.
Kumbuka taarifa ya huku mwanzo kwenye kitabu cha Mithali, kinywa chake ni laini kuliko mafuta.
Unachukua hatua.
Kuliko mafuta.
Mm.
Ukimbia usije ukakaa kwenye eneo la mafuta, kitakuteka.
Hicho kinywa kitakuteka, utatereza hapo.
Kabisa.
Maana yake hapa kuna kitu umezungumza, mazungumzo mabaya huharibu wasikiao.
Wasikia. Kwa maana yake tunamkimbia, tunampinga shetani kuepukana.
Mazungumzo mabaya kutoka kwenye lile eneo linalokupelekea kushawishiwa
Kushawishiwa. Unajitenga na yale mazingira.
na yale mazingira.
Kaini akajitenga na sauti ya Mungu, akaenda katika, akakaribia sauti ya shetani. Kitabu cha Mwanzo.
Mtumishi,
Unaona, alijitenga mwenyewe, maana akatafuta mazingira.
2009 nikiwa nafanya kazi Tengeru, nimekumbuka kitu. Unajua tuna shuhuda. Kuna binti mmoja alikuwa anafanya kazi pale Tengeru, nikiwa nafanya naye yeye anafanya saluni, mi nafanya hotelini. Kila saa akawa anakuja, si unajua tukifanya kazi sehemu zenye vyakula vyakula, mabinti wanapenda chips chips hizi. Kila wakati akiwa anakuja, kuna mabinti walikuwa wanafanya kazi pale hotelini, wakawa wananisumbua sana yule binti. Kila saa ananiambia nakupenda, sijui nini, hey, maneno kibao. Wale mabinti wananiambia chukua hicho chuma mzee, kimekuja hapo. Mimi nikawa nakimbia. Bwana atusaidie sana. Ila nilionekana mshamba sana 2009.
Amen.
Nikaonekana we mshamba wa wapi wewe? Binti mzuri hivi amekuja, wewe unakimbia kimbia. Chukua chombo hicho, kimbia nacho. Hiyo ni bahati imekushukia. Yaani kifo ni bahati. Asante Roho Mtakatifu, maana alinikimbiza. Mbona Joshua anacheka.
Yeah.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu,
Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi vijana wanaingia kwenye mikumbo.
Lakini jaribu kufikiri, mtumishi wa Mungu, hao walikuja kwako na mazungumzo, yaani wanajaribu kutumia kauli nzuri kukuonyesha kwamba ni jambo jema.
Ni jambo jema, hamna shida.
Kwa nini? Kwa sababu walitaka kuteka fikra ya kwako ili ielekee kwenye fikra zao.
Kwenye mawazo mabaya.
Ikishaelekea kwenye mawazo yao, utaenda kutenda jambo lile ambalo wao wangelitenda.
Lile lile ambao wangelitenda.
Ndio maana katika Wakorinto wa kwanza 15 ule mstari wa 33 anasema hivi, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo mazungumzo mabaya, mtu anasema hiyo pisi bwana, pisi, pisi hiyo hapo, pisi.
Yanaua.
Tayari mawazo kichwani yanaanza kuingia ya pisi.
Inaua kile chema sasa.
Pisikari, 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 pisikari. Kwa hiyo yanaua. Ndio maana anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia
Aha.
Haribu tabia njema.
njema.
Kuna kitu hapo.
34 anasema hivi, tumieni akili kama ipasavyo. Tumia nini?
Akili.
Akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu.
Na akasema angalia.
Waefeso 6 mstari wa Yohana 6, Yohana 6:63.
Kwa hiyo hao waliokuwa wanakuambia hivyo hawamjui Mungu. Mm.
Roho ndio itia uzima, mwili haufai kitu.
Mm.
Maneno ninaowaambia ni roho tena ni uzima.
Mm.
Sasa maneno ambayo nilikuwa ninaambiwa ni roho tena ni mauti.
Mm. Ni kinyume chake.
Kwa kumbe maneno ni hatari.
Kinyume chake.
Mm.
Maneno ni hatari.
Ni hatari.
Maana yake yakikuvaa yanatengeneza bomu.
Mm.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hiki kipengele cha kuzingatia sana. Hapa kuna neno moja nataka tusome. Petro wa kwanza sura ya 2 kama sikosei, waraka wa kwanza wa Petro au ni waraka wa pili? Wa pili sura ya 2 mstari wa 19.
Waraka wa pili ndio.
Wakiwaidia uhuru. Anasema hivi, tuanzie wa 18.
Mm.
Anasema maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi kwa tamaa za mwili na kwa ufisadi, huwahadaa watu walioanza kuwakimbia wale wanaoenenda katika udanganyifu, wakiwaahidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa Na wa uharibifu.
Mm. Mm.
Mm.
Yaani mtu anaahidi uhuru na wakati yeye ni mtumwa wa uharibifu.
Wa uharibifu.
Uharibifu.
Sikiliza anakuambiaje? Anasema utumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule.
Mm.
Ukishindwa kuwa na maamuzi mazuri utakuwa mtumwa wa zinaa.
Mm. Mm.
Kabisa.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Anasema hivi, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Hawa tunazungumzia ni wale wanaomjua Kristo,
Mm.
Mm.
Walioshinda.
walioshinda. Anasema hivi, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Eh.
Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha
Kabisa.
Mm.
kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
Mm.
Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe.
Mm.
Mm.
Mbwa inaashiria roho ya uzinzi.
Mm. Uzinzi.
Mm.
Mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni.
Kwenye matope.
Wale ambao wameshakwisha kusafishwa wanang'ang'ana tena kwenda kwenye zinaa.
Yaani mtumishi, kwa mfano mtu ambaye alikuwa na pepo la uzinzi, labda pepo la wengi wanasema haya mapepo ya ukahaba, akaombewa yakatoka, labda alikuwa na mapepo mawili yakatoka, yakamwachia, akaenda kurudia uzinzi, yale mapepo mawili yatakuwa yamealika wenzake saba.
Mm. Mm.
Hayawezi kuja tena mawili.
Huyu mmoja ataalika wenzake saba, huyu wenzake saba.
Yanasema waisee, tukirudi hawa wawili
Wakirudi, huyu mtu atakuwa ni yani ni kubuhu,
ni hatari.
Mm.
ni hatari.
Biblia inasema hivi,
Na ni agano.
Mm.
pepo mchafu amtokapo mtu huzunguka zunguka mahali pasipo na maji.
Mm. Mm. Na anasema nitairudia nyumba yake.
Akirudi akikuta imefagiwa.
Mm.
Kufagiwa na kupambwa ni mtu ameombewa, hali ile ya tatizo imeondoka.
Mm. Mm.
Mm.
Kufagiwa na kupambwa ndio hivyo, haina Roho Mtakatifu, haina neno,
Mm. Mm.
Mm.
iko empty.
Mm.
Anasema ngoja, imepambwa, ameshaombewa, tatizo limeondoka.
Mm. Mm. Panafaa hapa kuingia. Mm.
Sasa anaenda kuchukua, kwa sababu pamepambwa, pana nguvu kidogo.
Mm. Pana nguvu eh.
Anaenda kuchukua saba walio waovu kuliko yeye.
Mm.
Maandiko yanasema yanamwingia ule mtu na hali ya ule mtu inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Kuliko hata ile.
Kwanza.
Sasa fikiria wewe uliyefungua mlango mwenyewe.
Kwa nini ni attention pepo walivyo na attention? Kwa nini aliyekufunga anakuwa na attention?
Mm.
Kwa nini ile roho iliyokuwa inafanya kazi ndani yako inakasirika?
Mm. Mm.
Haina tena mahali pa kufanyia kazi.
Mm.
Sasa inasema sasa, kuliko nirudi mwenyewe,
Kabisa.
Mm.
ngoja niweke kinga, waka niweke ulinzi wa kutosha hapa ili nibane huyu mtu kabisa.
Anaenda kualika wenzake.
Ndio unamsikia tunamwombea mtu mwezi wa kwanza, tunamwombea mwezi wa pili, mapepo yanakimbia, kesho yananasa tena kwenye zinaa, yanamnasa, kesho kutwa anarudi tena kwenye zinaa.
Mm. Mm.
Bwana atusaidie. Nani kafunguliwa mlango?
Amen.
Ni mtu mwenyewe.
Ni mtu mwenyewe.
Shetani hana nafasi kwenye maisha ya mwanadamu.
Ana
Ndio maana Biblia inasema msimpe Ibilisi nafasi.
ibilisi nafasi.
Maana yake hana. Yaani nikisema mtumishi ninakupa kitabu hiki, maana yake wewe ulikuwa huna kitabu. Kwa hiyo mimi ndo mwenye kitabu. Nikikupa utakuwa nacho, nisipokupa huna. Kwa hiyo shetani ili apate nafasi kwenye maisha ya mtu, lazima mtu mwenyewe ampe nafasi.
Akubali. Alafu mimi nachukiaga udhaifu dhaifu. Kuna mtu anakuambia sisi bwana ni wanadamu, ni wadhaifu.
Mm-mm. Hakuna kukiri, kwa sababu Mungu anasema ninyi ndinyi miungu,
Sisi bwana tunakosea. Huo ni huo mimi na miungu, wana
Mm.
wana wa Mungu aliye juu.
wa Mungu aliye, sintakiri udhaifu.
Kwa hiyo manake wewe huna udhaifu huo.
Unajua mwinjilisti, hata kama kuna hatari, sisi tuseme kuna hatari, sisi
Mm.
Mm.
Kabisa.
tunasema hakuna
Mm.
Hatari.
hatari. Ndivyo neno linavyosema, sio kwamba
Naomba tusome kitabu cha Ufunuo. Anasema tunayo nguvu kidogo. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7.
Ufunuo 3 mstari wa 7.
Some hapo.
Neno la Kristo linasema, na kwa malaika walioko wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndio anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli,
Ndio. Anaizungumza kanisa, andika. Aliye wa kweli,
Mm.
aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenyewe, yeye mwenye kufunga wala hapana afunguaye, naye afunga
aliye na ufunguo wa Daudi. Mm. Mm. Mm.
wala hapana afunguaye.
Mm.
Nayajua matendo yako.
Mm.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga.
Mm. Hapana awezaye kufunga.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Mm.
Aisee, tunayo nguvu. Alafu tumepewa funguo.
Kidogo. Kumbe maana yake mamlaka.
Funguo ni mamlaka umepewa. Maanake unaweza ukafunga chumba cha zinaa, sitaki zinaa,
Ili kanisa
Mm.
ukafunga je?
ndo alizungumze lina nguvu kidogo. Mlango limepewa, umefunguliwa, hakuna awezaye kufunga. Kwa hiyo shetani au zinaa haina nafasi ya kufunga ule mlango.
Haina nafasi. Anasema unayo nguvu kidogo. Kwa ile nguvu inaishiria kana kwamba unajuaje nina nguvu kidogo? Maana yake unapotembea kwenye neno la kuvumilia, kuiamini Injili inazungumzaje? Unaona sasa, unayo nguvu kidogo.
Ni Ufunuo ngapi?
Tazama nakupa walio
Ni Ufunuo ngapi?
3 mstari wa 7. Kwa hiyo kumbe bwana kuna mfumo, tuna funguo.
kabisa, tuna funguo.
Umefunga nyumba yako sasa hivi, nani ataweza fungua?
Aliye mtakatifu wa kweli ndiye anayetupa.
Mpaka wewe ugawe funguo.
Ukitoa funguo wewe mwenyewe umetoa nafasi kwa adui.
Shika, unaenda kufunguliwa mlango.
Hii ujumbe ni mzuri sana mtumishi wa Mungu.
Mlango wa maamuzi pia. Hapa pana maamuzi.
Kwa huu mlango tumeelewa kwamba hauwezi kufungwa kabisa. Unao mlango uliofunguliwa mbele yako, hapana za kufunga. Una nguvu kidogo kwa sababu umelishika neno. Kumbe power au nguvu, ili uonekane kana kwamba una nguvu ndani, tunapolishika neno la Kristo
Amen.
Basi.
tuna nguvu.
Basi ukiwa ona, ndio kuna siku moja nilisema nikiwa mimi sina neno ni kipofu tu.
Na hiyo
Ndio
kipofu kabisa.
Sina dira.
maana Biblia inasema hivi, neno la Bwana ni rungu.
Sina.
Ni rungu.
Biblia inafananisha neno la Bwana na rungu, inafananisha na panga ukatao kuwili. Kwa hiyo maana yake ni silaha ya kwanza ambayo kijana akiwa nayo ama mtu yeyote akiwa nayo atashinda dhambi yoyote, atashinda jaribu lolote.
Hivi unajua hili neno ni roho. Unajua kwa nini ni roho? Cheki sisi tunavyotamani kusema habari njema. Ni roho imetuvaa.
Yaani unatamani hata uchoke.
Kama ni zinaa ungekuta sasa hivi tuko kule Shivers tunatafuta mapisi.
Unateseka.
Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kwa sababu ni roho njema imetuvaa, tunatamani kuhubiri injili tu, tunachemka. Damu inachemka. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na hii roho ikikuvaa, yaani unasikia raha kusema habari njema.
Njema.
Lakini ni zinaa, ungekuta ni roho ya zinaa imekuvaa, ungekuta huko kule unatafuta pisi kali.
Na manake zinaa ni kuzurura. Na sifa za shetani ndo mzururaji.
Ni tafsiri yake.
Sisi ni watu wenye makao.
Na ndio maana shetani alipokuwa akihojiwa na Mungu akamwambia, shetani watoka wapi? Akasema nimetoka kuzunguka zunguka huko
Mungu hana kazi.
Hana makao.
ulimwenguni.
Maanake
Anatafuta mtu.
Kwa hiyo
zinaa haina makao.
Haina.
Ndo shetani huyo mwenyewe. Maanake uongo hauna makao.
Hauna.
Ukifungua mlango unaingia kwa Joshua. Joshua akiupinga ana nguvu kidogo, amelishika neno, unaenda kwa mwingine.
Unaenda kwa mpaka umvae mtu.
Unatafuta nafasi nyingine.
Mpaka umvae, maanake hauna makao. Baada ya kukutana na akina Joshua wenye nguvu, alishika neno la Mungu, wana nguvu kidogo. Sasa ndipo sasa neno la Mungu, Roho wa Mungu anasema umewaona watu wangu. Au umeona vijana wangu akina Yusufu sasa.
Kama ilivyosema muona mtu wangu Ayubu.
Umemuona mtu wangu Ayubu sasa.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo sasa ripoti inaenda kwa Mungu kwamba umewaona watu wangu, vijana wangu majasiri.
Ndio.
Kuna siri kubwa sana kwenye kujifunza neno la Mungu. Na kuna kitu ambacho wasikilizaji hawajaelewa. Hatukuwa hivi. Neema imetusaidia.
Na kuna kitu kingine kiko hapa.
Na ni lazima uchukue hatua mtu.
Yaani
Ukicha kabisa mstari wa 12 hivi Ufunuo 3. Anasema yeye ashindaye.
12.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu.
Kuwa nguzo katika hekalu. Yaani katika
Anasema nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Wala hatatoka humo tena kabisa, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe liwe jipya.
Unaona sasa.
Haleluya.
Maana kumbe tunakaa kabisa baada ya kumwamini Kristo, anasema wala hatatoka kabisa. Maana yake unahamia ndani katika pendo hili.
13. 13 anasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho yaambia makanisa.
Ndio.
Makanisa ni nani?
Ni mimi na wewe.
Watu wanafikiri ni majengo.
Mtu anakuambia kanisani kwangu
Walipokuwa wanasema makanisa ya Philadelphia, makanisa sijui ya wapi, ya Pergamo.
ni watu.
Yaani leo hii tunazungumzia kanisa ambalo ni mtu. Ndio maana Biblia inasema miili yenu ninyi muitunze kwa kuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu ama ni hekalu la Bwana.
Ndio maana limeharibika. Mtakatifu.
Kwa hiyo kanisa ni mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukitunza mwili wako umetunza kanisa la Bwana. Ukidharau na kudhalilisha mwili wako umedharau kanisa la Bwana.
Lakini kitu kingine, mtumishi wa Mungu, tukaweke msingi vizuri, tukamalizie.
Tunapokwenda kumalizia.
Amen.
Tunaenda kumalizia.
Karibu sana Lili.
Yupo? Tumemalizia. Tunasema tunamalizia. Sehemu ya mwisho ni tamu kuliko ya mwanzo eti.
Amen.
Bwana atusaidie sana. Tumsaidie kijana mmoja hapa.
Ndio.
Kuna kijana anasema, mtumishi, nimechumbiwa, mwanaume huyo ameniacha, nikikutana na huyo ameniacha. Wewe ndio umekubaliana naye. Bwana atusaidie sana.
Mtumishi.
Umechumbiwa, umeacha. Yaani unajua kuna mabinti wako tayari kuchumbiwa. Ukimwona binti yoyote au kijana yoyote ambaye anataka akuoe, akakuita mahali, mtu anayekuoa akakuitia guest frame fulani, huyo hakuoi.
Akakague sketi. Huyo sio mume.
Fine.
Huyo atakuchezea, atachukua toyo.
Lakini mtumishi, kitu kingine pia tuzungumze tuzungumze pia na
Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie.
Na nimekutana na watu wengi sana kina dada walalamika hali hiyo.
wasikilizaji na rafiki zetu. Mtu anataka mtu bora, lakini yeye mwenyewe sio bora. Yaani anataka apate mwanamke mwaminifu, lakini yeye mwenyewe ni wa kudangadanga, wa kurukaruka hapa na pale. Ama mwanamke anataka apate mwanaume mwaminifu, lakini yeye mwenyewe sio mwaminifu. Sasa Mungu atakupaje nguo safi wakati wewe ni mchafu?
Kuna kitu mtumishi, kuna kitu ujitengeneze kwanza.
Ama Mungu atakupaje kitu bora wakati wewe sio bora? Ni lazima ujitengeneze kwanza.
Lakini kuna siri iko hapa.
Amen.
Iko hivi, kama kweli umepata mchumba, kama kweli umepata mchumba, dalili hizi ukiziona, akakuitia gesti, njoo tuzungumze zungumze tu tuyajenge, mnajenga gesti. Bwana atusaidie sana mwinjilisti.
Amen.
Yaani ukishamuona tu umepata mchumba akaanza kukuitia gesti hivi kesho, au ukapata mchumba tu leo ukamuita ukashangaa amekuja nyumbani kwako umelala naye hivi kesho, huyo mwanamke anayekukubalia haraka hivyo, piga picha tu wewe ndio mnataka kuona, ghafla umemuita nyumbani kwako, ghafla umeshangaa, subiri, ameshaingia kwako, amekukubalia wewe.
Je, anawakubalia wangapi kwa staili hiyo?
Je, hebu piga picha, wakija mwingine atamkubalia kama alivyokukubalia wewe.
Naye atakubaliwa hivyo.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Lazima kijana ajielewe, lazima binti ajielewe. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hiki kipengele kikieleweka vizuri, kuna namna tutatembea. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Ninashukuru tumekuwa na mjadala mzuri, lakini huu mjadala si mahubiri. Haya ni mafundisho. Hayatakiwi uyaache yapite. Mafundisho unayachukua unayafanyia kazi ili yakutoe hatua moja kwenda hatua nyingine. Yaani mtu akikufundisha kupika ugali, maana yake unatakiwa uchukue vyombo ukapike ugali ili ule ugali. Ndio mafundisho. Ukichukua unga ukaendelea kuweka mezani ukauangalia tu hujapika, utaisha na njaa. Kijana unayesikia habari ya madhara ya uzinzi na uasherati leo umesikia kutoka kwa vijana. Unaposikia chukua hatua. Chukua hatua, ni lazima ujikane, itoeni miili yenu iwe dhabihu njema takatifu mbele za Mungu.
Na lazima
Biblia inasema unautoaje mwili wako kuwa dhabihu? Ni lazima ulipe gharama, na gharama yenyewe ni nyepesi tu, sio ya fedha. Ni kusema tu kuanzia leo uzinzi kwangu mwiko. Kuanzia leo uasherati kwangu mwiko. Ni lazima ukatae kwa nguvu zako zote, ukatae. Haleluya. Kwa nini ushindwe kukataa? Kama unaweza ukafungua milango ya uharibifu wewe mwenyewe, kwa nini usiifunge? Funguo unazo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo chukua nafasi. Uharibifu umeingia kwenye maisha yako kwa sababu umefungua nafasi, umeruhusu mlango.
Hivi chips mayai mtu anashindwa kufanya kazi akanunua chips yake akala.
Jaribu kufikiria. Mtumishi, unaongelea chipsi. Chipsi si angalau hata ni 3,000 labda 2,500. Soda ya 600. Soda ya 600 inaharibu maisha ya mtu. Soda inaharibu maisha ya mtu.
Bwana atusaidie. Kuna binti mmoja nilikutana naye mwinjilisti.
Ni aibu, ni aibu sana.
Na chemchemi ya kwanza kabisa, neno la Bwana linasema hivi, kwa sababu Kristo alitoka juu, lakini anasema kuna tabia zinatoka katika nchi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa anasema kwamba katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 5, baadhi naomba mtumishi wa Mungu nisome vizuri ili tupate.
Wakolosai 3 mstari wa 5.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Basi tusome Wakolosai 3 mstari wa 5.
Ndio.
Na wewe unayetusikiliza unaweza kushika.
Tabia zinazotoka katika nchi.
Anasema basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Viungo vyenu mvifishe.
Viungo vyenu.
Yaani maana yake mtu asikwambie, yaani mimi bwana tamaa imenizidi nguvu. Ifishe, ifishe.
Kwa Roho Mtakatifu.
Lakini anasema vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Viungo. Viungo tunavifahamu hivyo viungo tunavifahamu.
Cha kwanza anaanza. Anaanza na kitu cha kwanza.
Wala hapo hazungumzii mkono. Biblia imetumia mafumbo tu. Lakini hivyo viungo huwezi kusema mkono ulinipeleka kwenye uzinzi, sio kweli. Anasema hivi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani ndiko ibada ya sanamu.
Ibada ya sanamu. Maana hicho kitu kinakuwa Mungu wako.
Kumbe sio mpaka uchonge sanamu.
Naanza kukiabudu. Unaona?
Kukiabudu maana yake unasemaje?
Maana kile kitu kinastawi ndani unapokuwa
Siwezi kukiacha.
Kukipa nafasi ndani ya moyo.
Ile ni ibada. Umekidhamini. Unajua wanakidhaminije? Wanakitengenezea mfumo. Yaani kama ni zinaa, Kama mtumishi amesema mapochopocho, manyama, manini yatanunuliwa hapo, ili ule mtu bwana kipamba kile kitu ili kiendelee kushamiri.
Mm. Mm. Mm.
Mtumishi wa Mungu hapa anazungumza tena kanisa ambapo ni sisi hapa tumekutana siku ya leo.
Hata sisi pia Roho Mtakatifu atusaidie.
Mm.
Sio kwamba tumefika kwenye safari, tunatengenezwa hata
Kwenye vile vitu
Tuko njiani.
sisi.
Kwenye vile vitu mambo ya maandiko anasema ya kwamba uja ghadhabu ya Mungu, uja hasira.
Mm. Lakini Mungu ni Mungu mwenye wivu, Biblia imesema hawezi kushirikiana na mwanadamu wala miungu mingine. Sasa kama mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu na mimi nimeruhusu miungu mingine itumie, kwa sababu Biblia kama inavyosema kwamba Mungu alituumba akatupa akili kuliko viumbe wengine wote, na anasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Unajua hapa anazungumza mwanaume kwa sababu ndiye anayeanzisha. Mwanamke anaweza akampenda mwanaume, anamwangalia tu, anamwangalia. Hata kama amekuvalia sketi fupi hajakwambia bado. Mwanaume ndiye atakayeanza wa kwanza kusema. Kwa hiyo ndio maana naambiwa mwanamume hana akili kabisa. Lakini baada ya hapo tambua kwamba ule uzinzi unaingiza roho ambazo ni miungu. Roho zile zinazoingia ni miungu, tayari ni ibada ndani ya mtu inafanyika. Kwa hiyo Mungu mwenye wivu anasikia wivu kulitumia hekalu ambalo lina miungu mingine.
Kwani wale
Kwa nini mtu kama alikuwa mwimbaji mzuri sana, mwinjilisti, alikuwa mhubiri mzuri, mwimbaji mzuri, akishaingia tu kwenye uzinzi ana drop.
Na nzuri sana.
Kwa nini?
Ameisha, ameisha hapo.
Kwa sababu miungu mingine imeingia ndani yake. Kwa hiyo Mungu hawezi kulitumia lile hekalu tena,
alafu watu ukisema kitu haueleweki.
Kabisa.
hauwezi kueleweka
Nizi naye alafu watu hawakuambii ukweli.
sana.
Unajua ukikutana na mtumishi wa Mungu anayekuambia ukweli mtu akakwambia hapo umekosea, hapo unaenda makosa.
Mm.
Hebu tafuta, yani tafuta hata soda mpe.
Mpende.
Fungua tu, hawataki.
Sasa watu hawataki, watu wanataka tu pokea, pokea magari, pokea nyumba.
Kwa sababu ukumbuke ukitoka hapo wale wahubiri watu wanasemaje, "Ui, nakuja tu hapa kusali Bwana ili nizikwe."
Sawa, utapokea, lakini ukiwa umeharibika.
Lakini huyu naye ni yule yule tu, si alikuwa na fulani jana?
Mm. Kwa sababu
Na kuna kitu kimoja natamani sana kukizungumza.
Mm.
Unajua kuna watu bado hawaelewi kwa habari ya Kristo anavyoeleza kwa habari ya kulichukua kanisa lake. Kuna kitu kinaitwa ziki kuu na kuna kitu kinaitwa ziki. Ziki sisi yawezekana tutaipatapata kidogo ziki, sio ziki kuu.
mm,
Majaribu sio ziki kuu.
mm,
Kitu kidogo sana.
Eh.
Sasa anasema kwamba watakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokolewa.
mm. Amen.
Mbona hizi na hizi vitu tunavyozungumza, tamaa za dunia hii bado watu wako navyo hawajavumilia. Maanake mbona kama kuna hatari sana.
Kama hivi vidogo vidogo vimeshindikana sasa,
Bado hii ziki tu ya kawaida.
Mm, mm,
ikija ziki kuu, njaa ipo, kuna mateso,
mm,
Ni nini kitatokea?
kuna nini.
Maanake kumbe inapoliangalia kanisa la leo, kanisa la Tanzania kwa jumla, tuko Tanzania sisi.
mm,
Maanake alijavumilia katika hivi vitu Yesu alivyovisema hapa hata kimoja. Sasa litaokolewaje? Akasema sasa baadhi ya watu wapo, lakini kanisa la Tanzania lina watu kidogo wana nguvu kidogo, kwa sababu nishika neno.
mm, mm,
Kumbe kila mahali ulipo Mungu kuna mtu mmoja anajivunia, anasema kwamba wapo wasiotaka mavazi yao kuyatia katika unajisi. Umeelewa? Sasa mtumishi wa Mungu mmoja alijaribu sana kujikita kupigana na haki na kujaribu kuwakemea manabii na mitume, aliyefunga nabii wa mwisho kabisa kufunga historia ya Agano la Kale anaitwa Nabii Malaki.
mm,
Yule mtumishi amezungumza sana kwa habari ya kufanya matengenezo kama kanisa, kama manabii makuhani.
mm, mm.
Alipigana nao sana kujaribu kuwaeleza. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa yule mtumishi hakujali kwamba atakuwa na wapinzani katika huduma yake. Alijaribu kuonyesha kanisa njia, watembee katika njia ipi. Alipigana, alijaribu kueleza ukweli ukoje kwa habari ya makuhani, kwa habari ya kanisa. Yesu asaidie sana. Na ikafika mahali akawa anahubiri sana kwa habari ya kuja kwa Yohana.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza pale unaona pale anaeleza wanakuja wajumbe wawili, maana yake alikuwa anamaanisha Yohana ambaye mtengeneza njia na yule atakayelijilia kanisa. Sasa naomba tusome hiyo habari alafu tukamalizie, mtumishi wa Mungu kabisa uelewe kitu ambacho kumbe liko bado hata kwenye Agano la Kale wanabii wapo waliofeli, lakini wapo wachache waliojaribu kuvumilia.
Mm,
Kumbe watu waliojaribu kujikita sana kutamani kufunua ukweli vizuri, hata kwenye Agano la Kale watumishi wa Mungu wapo. Ndio wanaposema sasa wapo sio taka kuyatia.
mm, mm,
Sasa kulikuwa kwenye zama zao. Sasa kwenye zama yako pale ulipo binti au kijana lili pale ulipo umepewa neema ya kumhubiri Kristo. Je, katika kizazi au katika majira haya wewe katika nafasi yako uko tayari kukubali kulitia vazi lako katika unajisi? Unajua kuna vitu vingi sana vinaendelea katika siku za leo kwa kutokujua wewe uko katika majira haya. Watumishi wa kwanza walisimama katika zamu zao.
Na walikubali sana kutamani kusimamia ile kweli. Maandiko yanasema Matendo ya Mitume pale, anasema kwamba baada ya kumzika Stefano wakatawanyika. Kina kaenda Ugiriki, wengine wakaja huko Afrika. Walitembea sehemu mbalimbali, kila moja wakijaribu kuzindika msingi halisi ambapo tena sisi tutauanzilisha. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Naomba tusome hiyo sehemu Malaki sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza pale.
Malaki 4 kuanzia ule mstari wa kwanza anasema, kwa maana angalieni siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Maanake hata baki, hakuna kitakachobaki.
Hapo lakini hapo tumetangulia. Naomba rudi sasa sura ya pili mstari wa pili.
Amen.
Hapo hapo. Hapo ameanza analiangalia, analiongelea kanisa.
Sura ya pili mstari wa pili anasema, kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu.
Nitawapelekeni laana.
Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamuyatii haya moyoni.
Malaki anajaribu kuzungumza na watu baada ya kugaili na kuanza kufundisha mambo yao na kuwa kwenye matoleo wanamletea Mungu kitu ambacho hakuagiza. Nao makuhani wakaendelea kupeleka uovu ule ule. Sasa akaanza kuongea nao, lakini sasa tunakuja kwenye ile sura ya 4, anazungumza, ukiendelea pale chini anamuelezea Bwana, anasema kwamba atakuja mjumbe. Somo wa kwanza kabisa, mtumishi wa Mungu.
Malaki 1.
Ile sura ya 4.
Haleluya. Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, kwa maana angalieni siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi.
Mstari wa pili.
Haitawaachia shina wala tawi.
Wala tawi
Maanake hakuna kitakachosalia, hata baki mtoto wala mtu mzima.
kitakachosalia kabisa. Wala mtu mzima.
Haleluya.
Amen. Malizia mstari wa pili, mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo
Mstari wa pili anasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina la Haleluya. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Baadhi yao. Unaona hapa anazungumza.
Tumeahidiwa mambo mazuri. Amen.
Kwa hiyo anazungumza kuna watu watapata furaha, baadhi ya watu watapata kilio. Kwa hiyo ujumbe wetu ambao ni huo kwamba lazima sana ujikite kwenye nafasi yako.
alafu mwinjilisti, dhambi ili ujue ni mbaya, dhambi ni uasi tu. Mbona najificha?
Basi.
Kama unajua kuna vitu watu mimi nashindwa kuelewa. Kama kweli hauogopi, njoo naye hapo nyumbani. Kwani natafuta wakati wa giza giza? Biblia imesema jicho lake mzinifu hutafuta tafuta wakati wa giza, kwa sababu akijua hakuna mtu anayemuona.
Wakati wa giza. Amen.
Biblia imesema utafuta tafuta wakati wa giza, kumbe zinaa itakaki mwanga hii.
Anasema kwamba wanaogopa asije matendo yao yakakemewa.
Lakini pia watumishi wa Mungu, ukiona jambo lolote ambalo huwezi kulitenda mbele za watu mchana, ujue hilo jambo ni chukizo mbele za Mungu.
Kabisa.
Giza halipendi mchana kabisa, halipendi mwanga.
Ndio maana Biblia inasema usionee haya Injili. Kwa sababu gani tusionee haya? Kwa sababu Injili ni kitu kizuri.
Ni uweza wa Mungu
Ni
Na ninaomba
uletao
uwezo wa Mungu uletao
niseme kitu
wokovu.
wokovu.
kimoja.
Lakini Injili ni kitu kizuri. Je, hutaionea haya zinaa? Unaweza kuifanya kwa ujasiri mbele za watu?
Uwezi.
Huwezi. Kwa nini? Kwa sababu sio uwezo wa Mungu wala sio agizo la Mungu. Kwa hiyo kwa sababu ni jambo jema,
Kumbe injili hatutaki tuionee haya.
Ni
Tunataka tumwambie mtu hapa
ni uwezo wa Mungu
uwezo wa Mungu.
Mungu.
uletao wokovu.
Siku
Alafu kitu
Lakini
moja ni
kingine
ukiona mwizi, mwizi hawezi kutoka tu akasema aisee nakuja kuiba bwana nyumbani kwako.
hadharani.
Nice.
Aisee najiandaa nakuja kuiba. Hawezi. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo ambalo linaangamiza nafsi yake, nafsi ya ndani.
Kumbe
Unajua watu wanashangaa sana mtumishi, wakiona mwizi amepigwa, amechomwa moto. Yaani hiyo ni hatua ndogo ya mwisho kabisa. Lakini cha muhimu ni roho yake na nafsi yake.
hawajachoma ile roho.
Na pia mtumishi wa Mungu, kuna siri sana katika giza.
Ile ndio ya muhimu na ndiyo itakayotoa hesabu mbele za Mungu.
Giza ni shetani kabisa. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo, nilikuwa naendelea kujifunza sana kwa kina. Anasema kwamba vitu vyote vikamalizika. Anasema kwamba Na nuru, Roho wa Bwana alitulia juu ya uso wa maji, akatengeneza nuru na giza.
Ya uso.
Akasema kwamba akaiona nuru ya kuwa ni njema, ni yeye huyo sasa. Akasema giza akalifanya liwe usiku. Maanake kumbe mfumo wa shetani alianza kutengeneza kutoka mwanzo. Ndio maana ukifika usiku kuna vitu vingi vya giza vinatendeka. Sasa na watu anasema kwamba watu Mungu Yesu alikuja kwao, lakini wakalipenda giza. Akasema niliona, mbona akusema kwamba akaiona giza kuwa ni njema, lakini akasema kwamba akaiona nuru ya kuwa ni njema, na akasema kwamba akaweka jua. Sasa tunaangalia katika hapa kwenye hilo giza, giza kumbe linamwakilisha shetani,
Hapa mtumishi kwenye Mithali 7
kitu kisichokuwa na uendelezo, kina mwisho.
Anasema Mithali 7:9, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, mwanzo tulivyokuwa tumesoma, usiku wa manane, giza.
Gizani.
Kwa hiyo hii zinaa ifanyikaga hadharani. Anasema hivi, saa moja moja ukienda, saa 2 kuendelea mpaka saa 9 na usiku wa manane, 12 wanarudi, mwanga unavyotokea. Mtu anajipangusa kinywa chake, anakaa sawa. Biblia imesema kwa maana kahaba hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate. Lakini mwisho wa saa huyo kahaba, Biblia inasema hufuta kinywa. Yaani kujionyesha mimi ni mtu smart, anavaa na dira. Lakini usiku wa manane utamuona amevaa kitopu vile vinguo.
kabisa,
Sasa anasema usiku wa manane gizani, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Huyu kijana hajakamatwa mchana,
Usiku wa giza,
usiku wa giza. Kwa hiyo kuna vitu hapa tunahitaji sana vijana, kama kijana atengeneze. Ukienda mstari wa 25 anasema moyo wako usizielekee njia zake, wala usipotee katika mapito yake, maana amewaangusha wengi waliojeruhi.
Huyu giza sasa,
Huyu giza. Maana amewaangusha wengi waliojeruhi. Naam, jumla ya waliouawa naye ni jeshi kubwa.
Yaani hapa anamuongelea mwanamke yule malaya.
Mmoja tu.
Yule mmoja tu. Maanake aliowaua, aliowaangusha ni jeshi kubwa, Ni kundi
Ameua jeshi kubwa.
Sasa tunarudi kwenye kitabu cha Isaya 61.
kubwa la watu.
Nasema kwamba tazama dunia, giza litaifunika dunia. Sasa tunaishi katika majira ya uovu mkuu. Ona jeshi lipi? Si ni jeshi kubwa sana sasa hivi adui ameshaliua.
Anasema hivi, naam, jumla walioua ni jeshi kubwa. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti.
Kuzimu, mtumishi wa Mungu, watu wengi hawaelewi. Kuzimu wanadhani ni kule kwenye ule moto. Kuzimu ni mahali panapohifadhiwa, yaani kama vile paradiso. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa kule ndipo siku ya Bwana itakapotokea. Pana tunaposema jehanamu, jehanamu ndipo penye moto sasa.
Kwa hiyo kuzimu ni sehemu, ni kituo tu, Wakati
Ni kituo.
Kushusha kule kwenye kituo
mtu kuelekea kwenye
Kwenye kituo sasa.
kwenda kupackage.
mateso ya milele.
Maanake ukifika kule matendo
Sasa sana mtu ameleta mzigo wake tuseme kwenye magodauni.
Ameweka store.
Kwenye magodauni makubwa haya.
Ameweka store.
Unaona sasa imeshikamana
Imewekwa store kwa ajili ya kuteketezwa.
Kwa hiyo mtu akiingia tu kuzimu, ajue kabisa huyu ni wa jehanamu.
Jehanamu sasa yule mtu.
Ushuka.
Ushuka.
Huyu mwanamke amebeba mfumo wa kushusha nafsi za watu kuzimu.
Za watu kuzimu.
Kuzimu.
Alafu wanaume wangapi wameuawa? Wengi.
Wengi sana.
Jeshi kubwa.
Jeshi kubwa.
Mwanamke mmoja ameua jeshi kubwa.
Kubwa.
Sasa kama ni mmoja, piga hesabu wako wangapi makahaba?
Mamia.
Yezebeli anatenda kazi kwa kiwango gani?
Kikubwa mno.
Umemwona Yezebeli anawaua, alitaka kuwaua manabii 400.
Na huyu
Aliwaua manabii 400 Yezebeli. Wengine akalala nao.
Kabisa.
Akamtafuta huyu mmoja tu, ni nani huyu? Anaitwa nani huyu? Huyu mmoja ni Elia.
Elia.
Akamwambia nitakata hicho kichwa. Elia akakimbia. Sio kwamba alikimbia akiwa anaogopa, anaopakwa, alikimbia zinaa.
Akasema sio wakati wa kufa. Hapana. Zinaa.
Maana Yezebeli alikuwa analazimisha kwa nguvu. Anacho kikosi cha kukamata.
Na baada ya kupotea muda sana kufichwa manabii baadhi, akasema baada ya kumtuma mjumbe mmoja, anasema alikuwa akimcha Mungu sana, akakutana na Elia mahali akasema kwamba Bwana wangu bado upo? Elia akasema hakika bado nipo na nitasimama mbele ya Yezebeli kwa sababu ninazo nguvu. Baada ya kumpeleka Elia kwa kutoonekana miaka mingi, akamlaki ile Yezebeli. Sasa akamlaki, akamwambia kwamba bado upo.
Ndio kilikuja kutokea mbele sasa, tukasema leo tunataka tumuonyeshe Mungu halisi na Mungu wa Baali.
Aliwaua wote wale manabii.
Aliwaua wote.
Sasa kuna siri, kumbe kuna kujificha kwanza kwanza.
Kwa muda
Huwezi pambana na Yezebeli tu. Kuna watu wanasema mimi hawaniwezi bwana, lakini anamezwa.
kabisa.
Mimi hawaniwezi bwana, anamezwa. Mimi naweza nikakaa kwenye yale makundi, anamezwa. Bwana atusaidie sana.
Kumbe bana, Mungu atusaidie sana. Tulitafasiriwa Biblia kwa namna moja au nyingine ni kwa sababu ya watu walitaka kuleta vitu vyao viovu. Lakini ukisoma vizuri kabisa maandiko tunaona kumbe Biblia au maombi yanatusaidia, yanalainisha ufahamu kuliendea jambo.
Ujasiri pia unatokea.
Ujasiri pia. Kwa maana yake tunamwona sasa Eliya baada ya kujificha sana porini, akusema kwamba niombe tu manabii wafe huko huko. Baada ya kuwa sasa ufahamu wake na imani imeongezeka, akaenda.
Aha, alitaka kuwaonyesha kati ya Mungu aliye na nguvu na asiye na nguvu.
Na asiye na nguvu. Kwa sasa sisi tunataka kuambiwa kana kwamba kufungua ufahamu kwamba nyie hata kama uko mnateseka kiasi gani, nyie ombeni tu, Mungu ni wa haki.
Kuna mtu mmoja lazima tuchukue hatua.
Kumbe lazima tuchukue hatua. Kwa sio kwamba wewe omba tu Mungu wako atakuwa anakunyeshea mvua, hata kama unahitaji kazi wewe omba tu, kaa hapo ndani. Baada ya kuomba unaenda.
Hauwezi toka. Maandiko yanataka uchukue hatua. Nimesema kuna mfereji umepita hapo wa maji. Utaomba hapa katika jina la Yesu. Ewe mfereji pasuka uje kwangu, upasuke.
Hauji.
Mpaka uchukue sururu.
Uchukue hatua.
Kuna mtumishi wa Mungu juzi akawa ananiambia, mtumishi wa Mungu, ninatamani sana kuhubiri Injili.
Kuna sururu zinatakiwa.
Rafiki yangu huko nadhani yuko Kenya, yule rafiki yangu. Akasema lakini sasa naona kama yani nashindwa namna, lakini natamani. Na nimwombe tu Bwana anisaidie. Kamwambia lazima uchukue hatua uende.
Aanze, yani aanze yeye hapo hapo alipo.
Aanze.
Kwa hiyo achukue hatua.
Anza hapo hapo ulipo.
Isaya 60, hebu soma 60 mtumishi wa Mungu. Wakati unaongea hivi, kuna kitu nimejifunza hapa.
Ndio. Ndio.
Mwambie sasa hivi, sio kesho. Mimi sitaki kesho.
Isaya 60 mstari wa ngapi?
Mstari wa kwanza.
Anasema ondoka uangaze,
Ondoka uangaze.
Uangaze.
kwa kuwa nuru yako imekuja
Imeshakuja nuru,
Imeshakuja ni
na
toka,
kuondoka.
utukufu wa Bwana umekuzukia.
umekuzukia.
Nenda. Yaani sasa kuna mwingine tunaongea naye sasa hivi.
Ondoka maana yake toka hapo ulipokuwa, jongea mbele. Kuna kitu utakiona. Unajua ukiwa unatembea ndio unaona fursa. Kwa hiyo tunaongea na mtumishi siku moja. Ukikaa sehemu moja hivi huwezi kuona fursa. Na ukikaa na watu ambao ni wanyonge huwezi ona fursa.
Kabisa.
Nilikuwa nimeweka kwenye huu unyonge, sio wanyonge wale ambao Mungu amefanya vitu vinyonge.
Lazima naona.
Yaani watu ambao kila saa wanakuambia utakufa, wewe utafia hapo, utafia hapo, utaweza kwenda mahali popote.
Kata tamaa.
Kwa hiyo neno la Mungu liko wazi sana. Lazima uchukue hatua.
Hatua uende.
Uchukue hatua.
Ni jambo ambalo ni la msingi sana.
Kuna nyimbo moja mtumishi inaimba toka inasema, Bwana, unajua kuimba?
Basi
Nipe hatua moja zaidi. Bwana nipe hatua nyingi nyingine zaidi.
Maanake lazima uwe umechukua hatua ili upewe hatua nyingine zaidi. Amen.
Huwezi kukaa eti hapa tu kasema, kwa mfano tungekaa kule nyumbani tukasema, Baba Yesu, natamani kuhubiri mtandaoni. Natamani kuhubiri mtandaoni. Kwa mfano mtumishi, nataka tuende kwenye television kutoa habari njema kwenye jamii.
Hivyo tu miaka nenda, miaka nenda miaka rudi.
Kuna watu wanaangaliaga vipindi jioni. Sawa?
Ndio.
Sasa haitokei. Tunatakiwa tuchukue tupange sasa ratiba zetu, tuangalie
Haitokei. Baada ya kuomba.
Sawa sawa.
kwenye televisheni kiasi gani inagharimu nusu saa au lisaa moja na nusu. Ni 300,000. Tuanze kuandaa mazingira ya 300,000, tuandae na fahamu zetu kwa ajili ya kwenda kusema na jamii.
Kutumika sasa kwa njia ya jamii, kwa njia ya television.
Sasa utaongezwaje mafuta? Uliongea siku moja, unawezaje ongeza gari mafuta ambayo hujalitumia?
Yaani ukijaza full tank ukapaki hapo nyumbani, hauwezi kujaza tena mafuta.
Haina kazi. Umesoma neno sana, alafu umebaki nalo mwenyewe, litakusaidia nini wewe? Sababu kazi ya neno ni kumfungua mtu mmoja ambaye amepinda.
Haiwezi kusaidia.
Kabisa.
Hakuna gereji imeshii kufunguliwa ikawekwa tu maspare hapo kama hazitumiki.
Au iletwe gari mpya, ziletwe hapo gereji, zitafanywa nini sasa?
Hazileti mpya.
Lazima ziletwe mbovu.
Sisi tunataka sasa hizi gari ambazo haziko sawa.
Labda nimalize kwa kusema watu wengi sana wanajikatia tamaa, nasema mimi kama haya wanayosema watumishi nimeshayafanya sana, kwa hiyo mimi sifai mbele za Mungu, nimeshaiba, nimeshazini, nimeshafanya nini.
Anafaa.
Nataka nikuambie tupo hapa kwa ajili ya watu wanaosema wameshindikana, kwa ajili ya watu wale ambao wamekatiwa tamaa, kwa ajili ya wale watu ambao wengine wamewaacha kabisa, wamewatenga.
Hii gereji iko sawa sawa.
Tupo hapa kwa ajili hiyo. Hapa ni mahali sahihi na ni gereji sahihi. Utainuka na utamtukuza Mungu.
Kikubwa chukua hatua.
Amua eti.
Tunachokushauri, amua leo kwamba mimi leo namwacha shetani.
Hivi unajua usipoamua haitokei.
Yaani shetani lazima umkatae. Unajua mtu aliyekutana na mavumbi ama na tope, akiamua kukaa hivyo hivyo hajaenda kuoga, anabaki hivyo hivyo mchafu.
Hawa watu.
Lakini ukishajua kwamba umechafuka, lazima uende kuoga.
Kwa hiyo hapa
Kuna mtu anasema mimi ni mtoto wa mchungaji, mzee ataniombea.
Kuwa mtoto wa mchungaji sio tiketi, wala kukulia kanisani sio tiketi, wala kwenda kanisani kila Jumapili sio tiketi.
Kwa hiyo
Lazima uchukue hatua. Wokovu ni wa mtu.
yani aamue yeye kama yeye.
Wokovu ni wa mtu.
Kuna mtu mmoja alishindwa.
Biblia inasema vizuri, inasema tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu.
Kuna mtu mmoja alishindwa.
Kwa hiyo hajasema baba wala mama wala watu.
Kwa hiyo wanaosema kwamba mimi ni mtoto wa mchungaji anafanya kosa.
Wokovu ni wa mtu.
Bwana atusaidie, mmeelewe.
Amen.
Mtu mmoja akasema hivi.
Nilikuwa nataka kuelewa hapa.
Sasa kuna watu wengi wapo sana na hatutaki mwaka 2026 hiyo hali tena. Hapo unapoona mahali hapa ni mahali penye birika. Yule mtu akataka awe peke yake, akasema mimi ninapojaribu watu wananitangulia. Sasa yule mtu alishindwa kupata haki yake au alishindwa kuenda mbele. Maana yake ilitakiwa kabla hata Yesu hajaja ameshaendaga. Ameshakuwaka mzima.
Ameshakuwaga mzima. Nimeelewa.
Akawa anasema tu sasa huja mimi nikitaka maji yanapotibuliwa wengine natangulia. Sasa wapo watumishi wa Mungu sasa unajikuta unaona tu mwaka uliopita anaingia birikani, unajikuta anahubiri injili, watu wanaokolewa. Una chemchem ndani lakini unaona kana kwamba mimi niko hivi, matatizo ni mengi, familia yangu hatuelewani ndani, ndoa ni mangumi kila siku. Bwana anasema kwamba unataka nini? Kumbe maana yake wewe, kwa sababu sisi tumelijua lile neno sasa, hautaki kumsubiri tena Kristo. Neno neema imeshatosha. Ingia, dumbukia birikani mwenyewe na uende safiri.
Amen.
Kwa maana yake yale
Bwana Yesu atusaidie sana.
Jitwike ule mzigo wako uende.
matatizo safiri.
Kuna bomba la maji pale, nasikia kiu. Hivi litatoka lile bomba liingie mdomoni,
Hapana.
Haiwezekani.
kakinge maji. Sio tena unasema maji ni ya shida.
Na yule mwanamke alipata neema sana.
Angalia yule mwanamke aliyekuwa anatoka na damu ya miaka 12.
Ehe, yule ndo alikuwa mtu sahihi sasa.
Alichukua hatua moyoni.
Aliazimia moyoni mwake, nitakapokamata lile pindo
Kwa hiyo
Baada na.
tu, kukoma kwa damu kukapona.
nitapona.
Asante.
Kwa hiyo nataka msikilizaji sasa hivi ashike pindo la vazi la Yesu sasa hivi.
Baada ya kuendelea sana, mtu mmoja, kuna watumishi wa Mungu wapo wengi sana hapa.
Ipo hiyo kitu. Kuna watumishi nao zinaa inawatesa.
Sana.
Sana.
Wako wengi.
Usifikiri kwamba tu ni watu ambao zinaa inamtesa.
Na hiyo kama tulivyosema, zinaa ni roho. Kwa hiyo ikimvaa mtumishi itavaa na wale
Washirika
Atakayeweza
walio chini yake.
anaowalisha wote itawafaa.
kuongoza. Anasema hivi, baada ile mwanamke alidhimia moyoni mwake akamweleza kweli yote. Kumbe baada ya kumfuata tueleze kweli yote.
Kweli yote.
Watu wote, Biblia nilikuwa nikiisoma sana kwa makini na kufanya research. Wote aliowafumbua macho na kuwaponya wote walimfuata. Wote hawakubaki hata.
Hata Bartimayo kipofu alipopona, alipoponywa tu, alipoanza kuona tu hivi alimfuata.
Kwa hiyo alimfuata. Alimfuata.
Ukisema Bartimayo kipofu, mimi nashangaa.
Wote walimfuata. Sasa sisi baada ya kupata neema na kufunguliwa
Yule jamaa ananipa ujasiri.
Hata yule kiwete alipopona tu aliwafuata kina Petro.
mlango,
Aliruka.
Aliwafuata kina Petro.
leo haipo sasa hiyo. Baada ya kupata hicho kitu anaingia.
Tatizo
Alafu
ni kwamba watumishi, watu wengi wanakumbatia maovu yao. Kwa hiyo wanapoenda kwa mtumishi wanataka waombewe wapate lile hitaji, lakini maovu
Wanashindwa kuelezwa kweli yote.
samaki.
yao yasitoke. Kwa hiyo wanapewa samaki, hawapewi nyavu za kwenda kuvua.
Alafu kitu ambacho cha msingi hapo umekiongelea sana na tukiwekee vizuri. Kumbe watu wengi huwa hawamtaki kumjua Yesu.
Wanataka vitu vya Yesu.
Wanataka vitu vya Yesu. Sasa mimi unajua nachukia ile hali ya kila siku kuombewa. Nataka mtu akomae,
Akue,
Ndio nicho
akue.
aongezeke.
Hatutaki tegemezi wa
ninachokisema kila siku.
Amen.
kesho.
Asante.
Tunahitaji watu watakaovua watu.
Nadhani kitabu cha Luka Yesu anazungumza kama sikosea, anasema kwamba nendeni mkamwambie Yohana mnayoyaona, viwete wanaenda. Maana yake hapa alikuwa anaonyesha kitu kimoja. Si alikuwa akimsema kwamba ajaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Maana yake ilikuwa inamaanisha kana kwamba kitu hicho kile akihubiri ndicho kinafanyika kwa watu. Wanabatizwa kwa Roho Mtakatifu, imani zao zinaongezeka. Wanaenda kiwango vingine. Walikuwa wanabatizwa kwa moto kwenda, wani kwa unaona anakutana Yesu tu anapata kwenda. Wanaona juu alikuwa akikisema sasa.
Yesu anasema waambieni watu makosa yao.
Yao.
Kumbe usipowaambia watu makosa yao hawezi kubadilika.
Hawezi
Kuna mtu anasema mbona mimi sina shida, lakini mwambie kosa lake.
Na
Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tuwasaidie Watanzania.
amen.
Kwa mwinjilisti umeshinda kwenye hiyo hali. Kila mtu ana sehemu ameshinda. Mimi nimesema nilikuwaga na hasira siku tatu nikikasirishwa sili, ila mimi ndo sasa hivi nashauri watu Msiwe na hasira, mtakufa mapema. Ukisikia hasira, chukua chakula, piga. Kunywa na maji ya kutosha kabisa, hasira inayeyuka. Unajua ni kwa nini?
Lakini pia ili mtu ashinde tamaa na haya majaribu mengi, lazima akae sana kwenye kusoma neno, lazima awe mtu mwombaji.
Kuna siri pale.
Lakini pia vijana, kijana usile sana.
Ambatane sasa na watu wengine.
Kijana unawezaje kula milo mitatu alafu kila siku mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi mpaka mwisho wa mwaka? Kijana lazima ujifunze kuwa na maombi ya kufunga, utiishe mwili kuanzia kwenye ulaji, kuanzia kwenye vitu gani unakunywa, ili ule mwili uwe na kiasi. Ule mwili ukiwa na kiasi, tamaa tamaa hizo hazitakuwepo.
Kumbe kufunga na kuomba kunamfanya mtu atoke kwenye nini?
Amen. Karibu. Kuna muimarisha rohoni, kunafisha mwili, kunaimarisha roho.
Kufunga kuna siri hapo pia.
Sana.
Amen. Unasema
Naomba nisome neno moja hapa, nadhani kitabu cha Ufunuo. Kuna mahali anaeleza kuna mtu anaweza akashinda dhambi, anaweza akashinda ile zinaa ya kukutana na mtu live, lakini kuna kitu kinaitwa wanaume wa kiroho au wanawake wa kiroho.
sura ya ngapi?
Hiyo ndio hatari sasa. Wengine kabisa hawako hivyo, lakini kila usiku najikuta anashiriki tendo la ndoa kila siku. Sasa hiyo ndio tunatakiwa tuifanye na tujaribu sana kusema kwamba kwa nini unajikuta uko katika hiyo hali. Maandiko ndio
Wakati wanatafuta andiko hilo, kitabu cha Luka
Kitabu gani?
Ufunuo 17 mstari wa kwanza.
18 mstari wa kwanza. Luka 18 mstari wa kwanza tunasisitizwa kwa habari ya kuomba.
Ndio.
Anasema akawaambia mfano huu ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Ni hatari sana, watu wengi wamekata tamaa.
Siku zote.
Anasema mi bwana siwezi, nikiyanyamaza kidogo wanaume wananifuata. Ni mdada huyo. Ama ni mwanaume anasema siku hizi mitego imekuwa mingi. Amesema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Kwa hiyo ushindi ni lazima. Amen.
Ufunuo sura ya 17 mstari wa ngapi?
Wa kwanza tuanzie hapo.
Anasema akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi.
Ishia hapo mtumishi. Sogea sasa mstari wa 5.
Mstari wa 5 anasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina lililoandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
La siri. Sasa lile jina ndio linaandikwa ndani ya binti au kijana
Na limeandikwa kwa herufi kubwa.
Kwa siri.
kwa herufi kubwa, maanake linakuwa limepachikwa ndani ya mtu.
Limewekwa msisitizo.
Ehe. Sasa baada ya kutoka kwenye ile hali ya kimwili, sasa umeshinda, lazima uanze rohoni udili sasa. Udadili kwa njia gani? Lazima ufahamu wako ujikite. Mtumishi wa Mungu amesoma katika kuomba sana, na baada ya kuomba unasoma neno sana.
Yaani maana yake yale mawazo unayoyawaza kila saa liwe ni neno.
Liwe ni neno.
Unajua kwa nini watu wengi wanaota ndoto wanafukuzwa na mbwa, mara wanakatwa, mara anaota sijui alikuwa anapigana kazini, mara anaona katuni, ameangalia movie muda mrefu, kila alichokesha kukiangalia.
Mimi nashangaa mtumishi, kwa nini watu wanaweza kukaa kuangalia movie masaa matatu manne, anaangalia movie lakini hawezi kusoma neno.
Mimi sijai kuota nje ya neno. Nimemwambia mtumishi, mbona mimi sijai kuota kazi? Mbona sijai kuota changamoto? Kumbe bwana, muda mwingi ninachokiota ni neno. Ninaota nikiomba, ninaota nikifungua mtu, ninaota sijui nikiwa wapi.
Kwa hiyo
Nikajiuliza kwa nini sioti hivi vitu vinavyonisumbua kwenye matatizo ya maisha ya kawaida
mkuu mama maka ameandika kwa jina kubwa, kwa siri, imeandikwa kwa siri, maanake alionekani nje.
kwa siri. Kuna mtu anatembea na hiyo alama
Nje unaonekana una sura ya kitakatifu, ndani liko kwa siri.
liko kwa siri.
Mchungaji hakutambui, nabii hakutambui, waumini wenzako hakujui, wanakwaya wenzako hakujui, lakini liko kwa siri. Unapolala usiku, wewe peke yako ndo unadili na hiyo roho. Unaona, ndio maana unajikuta ule mtu unaenda rudi yuko vile vile.
Na hii roho inatesa watu wengi, ndio maana roho ya Yezebeli inatenda kazi kwa siri sana. Kwa hiyo lazima tuishughulikie katika jina la Yesu.
Amen.
Pia mtumishi wa Mungu, kama kuna mtu unaweza ukamkaribisha kidogo, atuambie amejifunza nini, na kuna watu wanateseka na hii roho hata sasa hivi pia wangesema. Tumesema hili
Tumkaribishe Lili.
Karibu sana
neno la Mungu.
watumishi wa Mungu, namuona Lil. Karibu hata tusalimie.
Shalom, shalom ya mtumishi.
Shalom, shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom, shalom.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Amina, amina.
Mungu awabariki kwa mafundisho.
Amen.
Mnaendeleaje huko?
Huku tunaendelea vizuri. Mungu ni mwema.
Amen. Yesu awatunze.
Amen.
Karibu sana kwa kitu kidogo ambacho umejifunza siku ya leo.
Mimi nimejifunza nani, nimeingia hapa chelewa, lakini kuna neno ambayo nimeweza kujifunza kutoka kwa mtumishi hapo. Najua lile somo mtumishi ameongea hapo, na ni vizuri sana zaidi kwa vijana, maana mtumishi amesema wakati mmoja kulikuwa binti fulani, ndio nilikuja kukuta mtumishi anaongelea pale. Sasa hiyo binti wakawa wamemwelezea, jamani, wewe unakataa chombo kizuri, lakini kwa ajili mtumishi alikuwa ameokoka, ndani yake mlikuwa hofu ya kimungu, ndio maana alikataa.
Amen.
Na tukijifunza katika maandiko na katika neema ya wokovu, mtu kama hauna hofu, kuna watu wanaitwa wachungaji lakini bado wanazini. Kuna watu ni manabii wanazini. Kuna watu ni waimbaji wa nyimbo za Injili wanazini. Uzini kwanza ni roho, ili mtu uachane na zinaa ni uchukie dhambi. Na ndio maana kuna wimbo unaimba, utumishi sio jina wala sio cheo, makahaba watatutangulia. Sasa mtumishi yeye kwa ajili ndani yake mlikuwa tayari hofu ya Mungu. Unaona, anaenda, kuna watu wanaenda kanisani kimazoea, anaenda kanisani lakini bado huku bado anatamani, lakini kwa ajili yeye alikuwa na hofu ya Mungu. Wakati alimwambia jamani, chombo kizuri hicho, yeye hakuangalia uzuri, aliangalia nimebeba nani.
Amen.
Kwa ajili alikuwa amebeba mwili wa Kristo, ndio maana aliyaona ni ubatili. Na hilo swali lenye mtumishi aliongea mtumishi hapo ni jambo nzuri sana, sio kwa vijana tu, hata kwa sisi wa mama, hata kwa watumishi wengine. Unaona, kwa vijana, kwa mabinti, maana ni funzo nzuri. Unapokuwa umeokoka, kwanza chukia dhambi ya zinaa. Zinaa ni kitu kinachomfukuza Roho Mtakatifu. Unaona, dhambi zote kweli zinalingana, lakini dhambi ya zinaa, cha kwanza unamfukuza Mungu. Cha pili, popote unapotembea unatembea tu na ile roho, unanukia nukia marashi yote ni zinaa.
Biblia inasema hivi, mtumishi wa Mungu, Biblia kuna andiko linasema dhambi zote anazozifanya mwanadamu ni nje ya mwili wake, lakini anayezini anafanya ndani ya mwili wake.
Hilo ni jambo ndio, ndio Wake. Unaona, ina maana dhambi ya zinaa ni dhambi iliyokuwa mbaya sana sana sana. Unaona, na ili tuikimbie zinaa tunatakiwa tuichukie kwanza, ni kitu cha kuchukia.
Amen.
Unaona, tuchukie kile kitu mpaka tufike na ndio maana unakuta mtu anakuambia oh, nitaenda kutubu. Sawa, utatubu, lakini kumbuka ni kitu tayari kiko ndani ya mwili, mwenye kidonda, mwenye vidole vya ukoma. Mahali kuna watu wa ukoma, ukikunja mikono tayari atasema huyu ananisema huyu. Lakini unapokuwa umekunjua mikono yako hatajua chochote, na ndio gisi zina ilivyo. Kwa kweli mtumishi ameongea jambo nzuri sana. Alafu kuna mahali pengine ameongea kuhusu Yezebeli. Sasa muda ule mlikuwa mnafundisha hapo na kuongelea, nilikuwa na nyinyi hapa, lakini mawazo yangu yalikuwa mbali sana.
Pole.
Hilo ndo nilitaka nilipokea na neno kuhusu Yezebeli, lakini pia ni kuomba mtuombee sana, maana sasa hivi zinaa imemwagwa mpaka kanisani.
Sawa.
Zina mtumishi imemwagwa mpaka kanisani, lakini ili uogope zina, uwe mwombaji, uwe mtu wa kupenda neno, uwe mtu wa kupenda ibada, uwe mtu mwenye moyo unyenyekevu.
Amen.
Maandiko anakataa kujiinua, maana mtu yeyote anayependa sifa sana, huyo mtu mwisho wake tu anaenda kwenye tamaa.
Amen. Amen.
Na ukichukia vitu vyote hivyo, tayari mkono wa Mungu lazima utauona. Sio kwamba umeokoka ita utajaribiwa. Watu wengine wanashika "Oh, ukiokoka au haujaribiwa." Hapana, lazima ujaribiwe ndio uonekane, je, hapa unaweza.
Amen.
Hakuna mwanafunzi.
Mimi nina ushuhuda mtumishi.
Ndio.
Amen.
Mimi katika hiki kipindi ninachokipitia, sio kwamba najiinua, Mungu anisamehe, nataka nishuhudie, maana hapa kwenye tupo kuna wanawake wanatufuatilia.
Amen.
Mimi nina ushuhuda kwenye kipindi hichi nimepitia. Mimi mume wangu yuko sasa hivi, tangu nimetoka huko ni miaka 2.
Yuko huko Afrika.
Kipindi hichi nimepitia, mtumishi yuko huko. Kipindi hichi nimepitia, mtumishi, Mungu yupo. Na unapokuwa mtu unachukia, hakuna kitu unachochukia kama zinaa.
Amen. Amen.
Na ninataka niongee na mwanamke yoyote anayenifuatilia hapa. Sio kwamba mimi ni bora sana, ni neema ndio imenibeba.
Amen.
Na mtu anayetaka kueleza maisha magumu, oh, acha tule tu tupate hela. Mpendwa, hela zinapita, Yesu hajapita.
Amen.
Mtumishi, kipindi hichi napitia, kuna mahali nafika nakosa hata hela ya kununua chochote something. Lakini kuna watu waliinuka wakaniambia, hivi tukusaidie, tunahitaji na wewe tusaidie.
Hatari.
Na kipindi niko mimba, kuna watu waliinuka kunijaribia. Lakini nilikomesha, maana mimi hakuna kitu sipendagi nizoeane na mtu. Kwanza awe mume wa mtu au sio mume wa mtu, maana katika mazoeano mengi kuharibu tabia nzuri.
Kabisa. Biblia imesema hapa vizuri. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Sasa Kuharibu tabia nzuri. Sasa mtumishi, nilijaribiwa mpaka nikakaa nikamwambia Mungu, yaani umeona hili jaribu ninalo ni ndogo, ndio umeamua hili lingine. Lakini mwambia kuna mtu alikuja, mtumishi, mtu anakuletea hela 500 pound. Sawa sana huwa 1,600,000 Kitanzania. Mtu anakuletea 1000 pound. Nakwambia please I will give. Mwingine anakuambia nitakununulia gari. Tuwe tu marafiki. Je, tunapokuwa rafiki, mwanamke na mwanamume hawakuwagi marafiki wapendwa? Tuachane na mambo ya wazungu. You know? Tuachane na mambo ya wazungu. Mtu anakuambia is that friend? No, it's wrong.
Kabisa.
Unaona? Unakuta mtu anakuambia tunataka Sister Lily, you are very pretty, tuwe marafiki. Tunamwambia ukome na ulaaniwe, urudi mahali umetoka, we shetani we. Usinizoee. Kama unataka kunipa gari, si uende ulitoe kwa watoto mayatima huko.
Safi sana.
Sasa nataka niwatie wanawake hapa wenye wako hapa, sio kwamba ni kwa uwezo wangu, ni neema ya Kristo na maombi ya wateule.
Amen.
Na kukataa peke yangu kama zina ni chukizo kwangu. Na nataka niongee na mwanamke yoyote unayefuatilia, hata kaka unayefuatilia hapa kwenye grupu ya watumishi wanaohubiri. Jamani, mnapopata watumishi wanawaletea neno nzuri kama hili, tulishike na tuende kumsihi Mungu atusaidie.
Amen.
Tuiogope zinaa. Haimaanishi unapitia changamoto gani, isiwe sababu mwili wako. Biblia tayari imeshaandika kwamba miili yetu ni hekalu la Kristo. Na kama ni mwili wa Kristo, tusilichafue hekalu la Kristo kuwa madhabahu ya ushetani.
Amen.
Maana unapoonja mara ya kwanza, mwisho utaonja mara ya pili, hela zitakuwa tamu. Kumbe ogopa zinaa, alafu muite Mungu, atakulisha, atakuhudumia, atafanya chochote kwa ajili ya utukufu wake. Hicho ndio naweza ongea tu.
Kuna kitu ambacho dada Lily ameongea hapa, amenifurahisha sana.
Mungu awabariki sana.
Hivi ni kichaa tu mmoja, mi napenda kusema hivyo mtu asinielewe vibaya. Ni kichaa mmoja tu ambaye hataelewa na hatafahamu kivipi. Hivi mtu anakupa gari, gari haina maana. Yaani mpaka mtu akupe pesa, si kama umenielewa, haina maana.
Yaani nafsi yako ameilinganisha na gari
Maanake yaani huyo anayekupa pesa, yaani kwake ile pesa haina maana, kuna kitu anakiwinda chenye thamani.
ndani yako.
Unajua dada Lily, kuna watu ambao wanatumia nguvu za giza wanapotafuta mabinti, anaweza akamuona binti ana nyota ya utajiri. Sasa yeye yuko tayari kutumia gharama ili abebe ile nyota ya utajiri kwa kulala naye.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo eneo la kimahusiano
Amen.
Amen.
ni eneo ambalo linahitaji kuwa na uwe na uelewa mkubwa na ufahamu mkubwa, na Roho Mtakatifu atusaidie. Lakini kwenye hichi kipengele kingine ambacho umesema kwamba ulijitahidi kukwepa sana hiyo hali, njaa ya siku moja huwa imesababishaga watu wengi wamechukua maamuzi. Kama mafuta ya gesi imeisha hapo, mzee ameishiwa gesi, simtumie kuni.
Mm.
Kama kuni imeisha, simtumie mafuta taa tu. Jiko ya mafuta taa ipo, ya umeme haipo, sitavuka tu hiyo siku, kwani
Unajua, nikwambie kitu mtumishi.
Ndio.
Kuna watu ambao walikuja wakaniambia hawezi wakanishinikize mahakamani mpaka tuwe marafiki. Kine majini. Mtu anakwambia wewe mwanamke mzuri, umeenda kuolewa Tanzania, sijue nini, sisi tuko hapa tuna hela, sijue nini. Mtu anakueleza tuko tayari kuuza. Lakini niwaambia bora kama watoto Mungu aliandika watakuja, watakuja. Lakini kama hawatakuja mpaka nifanye zina, ni bora waishi huko.
Amen.
Na ninaliongea mbele ya mbingu na ardhi.
Amen.
Kama kwamba Mungu ameandika watoto wangu watakuja kwa ajili ya utukufu wa Mungu, waje kwa njia sahihi.
Mm.
Sio ya kwamba mimi nivulie mwanaume yoyote ambaye sio wa kwangu, wala awe ni mume wa mtu wala sio mume wa mtu ambao sijaweka naye agano.
Mm.
Ni bora waishi huko.
Mm.
Na
Wakati wa Bwana ukifika watakuja. Na hili nataka niongee na watu, unapopitia shida. Mimi niliishi huko Tanzania, nililea watoto wangu kwa kuhangaika. Mwanamke yote anapokuambia oh, maisha magumu, mpendo, ulikutaniwa wewe ni muuni tu.
Mm.
Maana Mungu anaweza kulisha ndege, wewe ni nani?
Amen.
Na mimi mtumishi nakuelezea, siongee hapa kwamba kwa kutaka sifa wala nini.
Mm.
Mungu nisamee na mbingu nisamee na ardhi na nyinyi wote mnisamee. Ninamuomba Mungu mnisaidie sana kwa maombi, nisije hata nipitie nini, nisije kuwa sababu ya kuharibu ndoa ya mtu, wala nisije kuwa sababu ya kutembea na kijana yoyote ambayo sio mume wangu.
Amen.
Maana vyote hivyo maandiko yanasema katika Kumbukumbu la Torati 1:1-3 pale kushuka, vilikuwepo na vipo, ni ubatili tu.
Mm. Mm. Ubatili mtupu ya.
Mungu awabariki sana.
Hata Mhubiri amesema sana, Mhubiri amesema sana kwenye kitabu cha Mhubiri kwamba haya mambo yote ni ubatili mtupu, hata ukihangaika nayo sana ni ubatili mtupu.
Kuna kitu Dalili amesema hapa kwamba anaomba Mungu amsamehe asije akaonekana kama anajisifu. Maandiko yamesema na anayetaka kujisifu na ajisifu kwa sababu anamjua Bwana. Uko sahihi.
Mm. Kabisa kabisa.
Unatamba kwa sababu uko na Kristo.
Kwa sababu uko na
Hii, unajua ukiwa na neno uko na raha.
mm.
Hata usikilizi mtu. Najisifu kwa sababu ninamjua Bwana.
Mm.
Ninajisifu kwa sababu Bwana amenishindia vita.
Amen.
Nisimtangaze Bwana. Haleluya. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi, usiogope.
Amen.
Lakini kwenye Waefeso hapa mstari wa 16 mstari wa ngapi? Roho Mtakatifu nisaidie. Wa 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Hapa kuna kitu cha msingi sana na ndio kitu kinachosababisha watu wengi wanaanguka. Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kama hauna neno la Mungu la kutosha ndani, huwezi kushindana siku ya uovu. Mfano, tuongee kwa mfano.
Mm.
Una Wafilipi 4:4, furahini katika Bwana, tena nasema furahini siku zote. Hutaweza shindana na hilo neno.
Mm.
Hutaweza shinda chuki na hilo neno. Hutaweza shinda fitina na hilo neno.
Mm.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Liko neno ambalo ni silaha inayoweza kuangusha zinaa.
Mm.
Liko neno linaloweza kuangusha wivu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana Biblia imesema vaeni silaha zote mpate kushindana siku ya uovu.
Mm.
Siku ya uovu ikija, lazima utafute neno linaloendana na hiyo.
Mm. Mm. Na hiyo siku ya uovu.
Kwani jamani, unaweza ukaua nyoka kwa kuchumia kisu?
Mm.
Si utatumia rungu?
Mm.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hivyo hivyo vitani kuna kila aina za silaha kulingana na vita iliyoko mbele yetu.
Mm. Yeah.
Anasema hivi, anasema kushindana siku ya uovu na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kuna watu wana maneno yote ya Mungu ila kusimama hawana.
Mm.
Unamsikia tu nina Waefeso lakini ni mlevi.
Mm.
Nina Waefeso ni mvuta bangi.
Mm.
Nina Waefeso mpaka kuufunuo lakini ni mzinzi. Nina Waefeso siku.
Mm.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Anasema hivi, mkiisha kuyatimiza yote kusimama sasa.
Mm.
I say, akija hapa nakwambia na kununulia gari, uchomoke hapa. Mimi nao magari, kwenda na magari yako, mzee ana magari ya kutosha.
Mm.
Unajua ni ukichanganyikiwa tu. Tukiokoka maana yake
Yaani mpaka aweke masharti kwamba akununulie gari Ili apate mwili wako. Maanake kipo kitu cha thamani anachokiwinda kwako, cha thamani zaidi ya hiyo gari.
Zaidi kuliko hata hilo gari. Alafu
Lakini angekuwa mwema, angetoa hiyo gari bila masharti.
wewe una zaidi eti. Ngoja tutasoma, hebu nifungulie Ayubu 28, mtumishi wa Mungu. Anasema hivi 14, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria yake kifuani. Neno la Mungu hilo. Na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo twaweza kuzima mishale yote. Hakuna mshale hata mmoja hapa amesema utaweza unashindikana, yenye moto wa yule mwovu. Anasema 17, tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Amen.
18 akasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha katika jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Kwa hiyo tuko hapa na sisi dada Lili, ukiomba huko uombe katika jina la Yesu. Wakumbuke wale vijana wa Tanzania, na sisi tunasema
Amen.
Amen.
katika jina la Yesu, mkumbuke dada Lili huko aliko.
Amen. Amen.
Amen.
Si tunaombeana?
Amen.
Amen.
Naomba unifungulie Ayubu 13.
Ayubu 28 mstari wa ngapi tumalize hapo? Ayubu 28:13, neno la Mungu linasema, mwanadamu hajui thamani yake,
Mwanadamu hajui thamani yake.
wala haionekani katika nchi ya walio hai.
Thamani yako haionekani katika nchi ya walio hai. Wewe ni wa maana sana.
Amen.
Usijirahisishe binti unayenisikia, usijirahisishe kaka unayenisikia. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Usijirahisishe rahisishe, wewe ni wa maana kuliko magari. Wewe ni maana kuliko fedha. Wewe ni wa maana kuliko haya majumba wanaotaka kukupa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen. Karibu mtumishi.
Amen.
Basi tutaenda.
Mtumishi, nina swali moja.
Amen.
Samahani mtumishi.
Karibu.
Mimi swali la kama ni swali kama ndo jibu, samahani, inakuwaga very difficult.
Uwe na amani.
Unajua kinachotusumbua sana sisi wanawake ni zile sifa. Sifa. Na wanaume wengi wanatuteka sana kwenye sifa. Na mwanamke anapopewa sifa, oh, dada wewe ni mzuri. Mimi kama mimi Lili alikuwa wazuri, siwezi nikajigambe kama nimo kwa ajili ya uzuri wa Kristo.
Amen.
Maana unapookoka Yesu anakupa uzuri wa kipekee.
Amen.
Sasa kwa wazuri wale kabisa Bwana aliweza kutengeneza. Mimi nimetengenezwa na mbingu.
Amen.
Lakini kwa wazuri simo kabisa. Lakini natakiwa nisifu kwa jinsi Mungu alivyoniumba. Sasa tutumie zile sifa wanazotupa wale wanaume kutumia kumwambia habari njema ya Kristo. Kuna wanawake wengi tunadanganya, unakuta mtu anakuja, dada uliumbika, dada sijue nini, dada sijue nini. Mwanaume yoyote anakujaga na sifa ili akupate. Akupate. Sio kwamba anakufuata eti anakupenda, hapana. Anafuata kwa ajili ya kutaka kuharibu maisha yako na ndoto zako tu. Unaona? Na kisha kuona viungo vyako tayari kazi yake imeisha. Na akitoka hapo tena anaenda na kutangaza, anasema basi nilikuwa nimempenda ule.
Kabisa.
Basi ni mwanamke.
Ni ubatili mtupu.
Kumbe tutumie zile sifa nawe kuja kutuelezea. Ndio. Zile sifa na ukikutana na mwanamume yoyote anakuambia nakupenda wewe hivi, nataka twende out, nataka nini. Mpendwa, tafakari zile sifa, inaweza kuwa wewe kumwambia Yesu anakupenda.
Amen.
Jinsi ulivyo, Yesu anakupenda. Kumbe watumishi wote, wao wa kaka, wa dada, sisi wote tuombeane, lakini unapojaribiwa mwambie Yesu anakupenda.
Amen.
Ile ukishamwambia hivyo hata kuelezea mambo tena mengine.
Amen. Amen. Basi dada Lili, ninaomba nimalize kwa kusomea neno hili. Halo. Haya, na wengine pia. Kuna
Nakusikia mtumishi, nakusikia mtumishi.
Amen. Katika Warumi 12 ule mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu. Yaani hapa anatusihi kwa huruma za Mungu, anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo miili yetu, ule uzuri wetu, muonekano wetu, kuumbika kwetu, tumeumbika vizuri, kumtukuze Mungu.
Kumtukuze Mungu.
Maana itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu, takatifu ya kumpendeza Bwana. Unaona? Kwa hiyo kuwa mzuri ni kumpendeza Bwana. Lakini mstari wa pili anasema Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii ni kusema wewe ni mzuri, we dada, yaani wewe umeumbika, miguu yako chupa ya bia, sijui nini, kwa sababu ya dunia inavyotaka. Kwa hiyo msifuatishe, tumeonywa. Sifa za dunia zinatupeleka kwenye uharibifu, lakini sifa za utukufu wa Mungu zinarudisha sifa kwake Mungu. Haleluya. Anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema anasema mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni mema, nayo ni ya kupendeza, nayo ni ya ukamilifu. Kwa hiyo mtu yeyote ajue kwamba uzuri alionao, sura nzuri alionayo, rangi nzuri, umbo nzuri ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Na Mungu awabariki sana. Hongereni, tutaendelea na kipindi kingine, lakini pia fuatilia mafundisho na masomo yaliyopo kwenye akaunti hii ya hizi akaunti zetu za TikTok na akaunti za Facebook, tuna akaunti ya YouTube.
Mwinjilisti.
Karibuni sana sana sana, tuendelee kujijenga, usiogope. Wako wengi wakiingia kwenye akaunti hizi wanakimbia, maana wanataka umbea umbea tu, wanataka utani utani tu, lakini wakisikia habari ya Injili wanakimbia. Hatutarudi nyuma, tunasonga mbele. Amen.
Amen. Ngoja tumkaribishe mtumishi wa Mungu akaombe.
Mtumishi, mkimaliza live munipigie.
Amen.
Sawa mama,
Mwinjilisti karibu,
Mnamaliza muda gani?
muda si mrefu.
ndo tunamalizia hapa.
Okay, that's fine.
Amen. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki ambacho umetupa, tunakushukuru sana. Wewe ni Mungu unayetoa zawadi njema, zawadi nzuri, zawadi za thamani. Ninakushukuru Mungu maana umetupa hii ni zawadi ya thamani. Tunatamani kuokoa roho ya mtu mmoja, tunatamani kuokoa nafsi ya mtu mmoja, tunatamani mtu mmoja akupokee Yesu Kristo, ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Bwana tusaidie ili niweze kutembea
Asante Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba na msamaha wako.
ili niweze kuendelea kuishi maisha mema, maisha ya utakatifu, maisha ya utakatifu, maisha ambayo Bwana yatakayotujenga katika msingi imara.
Yapo mengi Mungu ambayo tulitamani kufundisha, hatujafundisha ipasavyo. Tumeshindwa e Mungu kufanya vyema, tumeshindwa kufanya vizuri.
Baba, tusaidie Masiha, saidia watumishi wako, tusaidie watumishi wako,
Si kwamba tumehubiri vizuri, hatuna uwezo wa kuhubiri vizuri. Si kwamba tumefundisha sana, hatuna uwezo wa kufundisha sana.
utuweke katika msingi ule ambao ni msingi imara.
Tunaomba utusamee Mungu wetu kama tumekosea katika kufundisha, kama tumekosea katika kuomba, kama tumekosea katika kusema.
Utusamehe, ututakase kwa ile kweli, neno lako liwe kwetu, tufundishe Mwokozi.
Tunaomba utusamee Bwana, ututakase Yesu Kristo.
Natamani neema yako iendelee kunisaidia.
Zaidi sana tukupendeze wewe, zaidi sana utukufu na heshima vije kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Natamani niweze tembea katika mtembeo wa kukupendeza wewe. Nataka nitembee katika mtembeo wa kulisifu jina lako.
Ninavunja roho za mauti zinazopita katika lango la uzinzi, ninavunja roho za mauti zinazopita katika lango la uasherati, ninavunja hizo roho za mauti zinazopita katika uharibifu kwa njia ya miili, tamaa za mwili, tamaa za uasherati, tamaa za zinaa, tamaa, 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 roho ya tamaa katika jina la Yesu, roho ya tamaa katika jina la Yesu Kristo, roho zote za tamaa potea, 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 potea.
Neema yako inisaidie, maana pasipo wewe mimi siwezi neno lolote, ila Bwana, kwa neno lako ninaweza kushinda, kwa neno lako ninaweza kuacha mabaya, kwa neno lako ninaweza kuacha uovu, kwa neno lako tunaweza kuacha tamaa, kwa neno lako tunaweza shinda zinaa, kwa neno lako tunaweza shinda uzinzi, kwa neno lako tunaweza shinda uadui, kwa neno lako tunaweza shinda ugomvi. Tusaidie Bwana, tusaidie Adonai, tusaidie Elohim, tusaidie El Shaddai, tusaidie uliye mwamba imara.
Tunaitoa miili yetu kuwa dhabihu iliyo njema takatifu mbele za Mungu. Tunaitoa miili yetu kuwa dhabihu iliyo njema takatifu mbele za Mungu.
Robo sandarabakete lekenderebosiama.
Naitoa miili katika jina la Yesu Kristo.
Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, chochote kilichoshikwa, chochote kilichoshinda kanisa, ninavuvia Roho wako Mtakatifu, ninaachilia nguvu zako juu ya kanisa, kanisa la Tanzania, kanisa la Tanzania.
Ninamuunganisha Lili hapo alipo, e Bwana Yesu Kristo, mpiganie Yesu Kristo, tetea, tetea uzao wake, tetea uzao wa mtumishi wako Lili pamoja na wengine wote wanaotusikiliza e Bwana, na kanisa la Tanzania na kanisa lote la dunia, katika jina la Yesu Kristo.
Ninamimina mafuta mabichi juu yao, namimina juu ya Kisena Kesi, namleta Renata mikononi mwako, namleta Mheshimiwa Renata namleta Mwanamke pamoja na mke wake na watoto wake Bwana.
E Mungu, shusha kibali kwa vipindi hivi e Bwana, o rika samba, katika jina la Yesu Kristo ninaangusha kila mamlaka na kila nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo.
Namleta Furaha, namleta Fred, namleta Alex, namleta Alexander Bwana, namleta kila kitu chako karibu, neema isikie kusaidie.
E Mungu uliye hai, nguvu zako e Bwana zishuke sasa, zishuke sasa, zishuke sasa, zishuke nguvu zako, zishuke nguvu zako, nguvu zako zishuke, nguvu zako zishuke.
Namleta Bwana namleta Bwana John Samuel, namleta
Shusha moto wako, moto wako e Bwana, kila Aliye mgonjwa apokee afya sahihi, apokee afya sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Kila aliye dhaifu ninatamka uzima, kila aliyeshindwa ninatamka kuinuka tena, kuinuka tena, kuinuka tena. Wasaidie vijana wa kiume, wasaidie vijana wa kike, wasaidie akina mama, wasaidie vijana, wasaidie akina baba. Yesu Kristo wape nguvu, wajaze nguvu tena, wajaze mafuta tena, wajaze mafuta tena, wapate kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Enyi mapepo, majini mahaba, majini mahaba, mapepo ya ufilisi, mapepo ya uharibifu, mapepo yote ya magonjwa, katika jina la Yesu Kristo, majini maimuna, majini makata, orika sampa, rika saripa, katika jina la Yesu ninaangusha kila ngome, kila ngome, kila ngome, kila ngome, kila ngome, kila ngome za uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo, maana umesema e Bwana kwenye neno lako umesema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya ambazo utasema sina amani katika hiyo. E Mungu, ninatangaza neno lako e Bwana, nalipate kibali, nalipate kibali. Roho ya kumcha Bwana iwavae watu wako mtandaoni, iwavae watu wako mtandaoni, iwavae watu wako mtandaoni. Roho ya kumcha Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naashiria nguvu, naashiria mamlaka, naashiria uweza, naachilia nguvu. Ninakata hizo kamba, ninakata, nakata, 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 nakata machukizo, ninakata, nakata, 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 nakata kila kamba za mauti, kila kamba za mauti, kila kamba za kukosa kibali. Roho ya Yezebeli toka katika jina la Yesu, toka enyi majini mahaba, toka kwa jina la Yesu Kristo. Roho za tamaa kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia wana wa Mungu, toka, achia wana wa Mungu, toka, vunjika, toka, pasuka, toka kila madhabahu, kila madhabahu za uharibifu, kila madhabahu za kipepo, madhabahu za kishini, madhabahu za kipepo, kwa jina la Yesu, toka, yeyuka, achia wana wa Mungu, achia wana wa Mungu katika mikoa yote ya Tanzania, achia wana wa Mungu popote walipo. Oh, kwa damu ya Yesu ninatuma neno, nalo neno liwaponye, ninatuma neno, nalo neno liwaponye, ninatuma nguvu za malaika, nazo nguvu za malaika ziwaponye katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama katika zamu yangu, ninainuka, nasimama katika kinara, maana nataka kutazama sana, nisikie Bwana atakayoniambia. Naye amesema, enenda ulimwenguni pote ukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Nami e Bwana nasimama, nasema vijana wakahubiri Injili, nasema mabinti wakahubiri Injili, nasema akina mama wakahubiri Injili. Yesu Kristo, okoa mateka, okoa mateka, okoa watoto wetu, okoa uzao wetu, okoa uzao wa Lili, okoa uzao, okoa uzao wa kwangu, okoa uzao wa watumishi, okoa uzao wa vijana, okoa uzao wa taifa, okoa uzao wetu katika jina la Yesu. Roho za kuonewa, roho za kuteswa, roho za mashitaka, roho za mashitaka, kila mashitaka, kila magonjwa, kila dhiki na mateso, yeyote Bwana anayehitaji hitaji lolote, wape mahitaji yao, wahudumie watoto wako, rafiki zetu e Bwana, wanaohitaji kazi wapatie kazi, wanaohitaji kazi wapatie kazi, wanaohitaji kutumikia wape utumishi mwema katika jina la Yesu. Naangusha ngome zote za kuangusha mateso, mateso yote yaanguke, mateso yote yaanguke, huzuni yaanguke, huzuni yaanguke, magonjwa yaanguke, magonjwa yaanguke, umaskini waanguke, na kila huzuni yaanguke katika jina la Yesu Kristo. Kila huzuni ifutike, futika, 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 futika. Ninaangusha, ninaangusha, ninaangusha kila ngome, ninaangusha kila ngome, ninaangusha kila ngome, ngome za mateso, ngome za huzuni, ngome za huzuni, mapepo ya uharibifu, mapepo ya uharibifu, mapepo ya magonjwa, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, mapepo, nguvu za giza zinazoonea watoto wa Mungu, zinazoonea watoto wa Mungu, yeyuka, potea, yeyuka, potea, yeyuka, potea, yeyuka, potea.
Yeyuka, potea, adui potea, shetani potea, mapepo potea, majini potea, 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 potea. Nairejesha amani, nairejesha afya, nairejesha amani, nairejesha afya kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo la uzazi, ninaamuru uzima kwenye hilo tumbo la uzazi, ninaamuru amani tangu sasa kwa jina la Yesu. Ninaangusha, naangusha kila magonjwa, kila mapepo na majini, kila aliyeonewa na nguvu za giza, kila aliye kilema, aliye kipofu, ninaamuru uzima, ninaamuru uzima. Roho ya uzima, ingia, ingia, ingia ndani ya mama huyu, ingia ndani ya binti huyu, ingia ndani ya mama huyu, ingia ndani ya binti huyu, ingia ndani ya baba huyu, ingia ndani ya kijana huyu. Roho ya uzima, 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 uzima katika uchumi, uzima katika kazi, uzima katika uchumi, uzima katika kazi, uzima katika uchumi, uzima katika kazi, uzima katika injili, uzima katika kumcha Bwana, uzima, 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 uzima katika familia, uzima katika haki, uzima katika familia, katika jina la Yesu Kristo. Ninaangusha, ninaangusha, naangusha, naangusha kila ukuta, kila ukuta, kila ukuta, kila ukuta uliosimama, kila ukuta uliosimama, ukuta wa uharibifu, ukuta wa mateso, ukuta wa mateso, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uzima, pokea afya, pokea ushindi. Taja hitaji lako, taja hitaji lako. Roho wa Bwana yuko mahali hapa, Roho wa Bwana yuko mahali hapa, nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Yesu Kristo, pokea hayo mahitaji, pokea hayo mahitaji. Oh malaika, pokea hayo mahitaji, pokea hayo mahitaji. Roho Mtakatifu, pokea hayo mahitaji, pokea mahitaji ya wana wa Mungu, pokea mahitaji ya wana wa Mungu, maana neno lako linasema kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu, hata kuipata haki, hata kuipata haki. Pokea haki sawa sawa na ulivyoomba, pokea haki sawa sawa na ulivyoomba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Waraka wa Yohana wa kwanza ile sura ya 3 neno lako linasema kwamba naye alidhihirisha kuweko ili asivunje kazi ya Ibilisi, ili asivunje kazi ya Ibilisi, ili asivunje kazi ya Ibilisi, pamoja na zinaa, pamoja na mawazo mabaya, pamoja na za ulevi, pamoja na roho zote zilizolemea vijana wetu, kwa jina la Yesu Kristo natangaza kwa njia ya damu Yesu, natangaza kwa nguvu ya damu Yesu, ile roho majira ya siri ya mama mkuu, mama madhabahu, zile roho za siri, yale majira ya siri
Ungana na washindi, ungana na washindi, ungana na washindi wanaokesha na kuomba, wanaokesha na kuomba, wanaokesha na kuomba, wanaokesha na kuomba, katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo Bwana, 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 ndiyo Bwana. Anguko, anguko, anguko la ufalme wa giza, shetani na mapepo, mapepo wabaya na majeshi ya pepo wabaya, shetani na mapepo majeshi wabaya, mapepo ya mapepo, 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 vikosi, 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 vikosi vya majeshi ya shetani vinaanguka sasa, vinayeyuka sasa, vinaanguka sasa, vinayeyuka sasa, vinaanguka sasa, vinayeyuka sasa, vinasambaratika.
ile roho ninaifuta kwa ukuta wa damu ya Yesu, ile damu naifuta kwa ukuta wa damu ya Yesu, yale majira ya siri yafutwe kwa jina la Yesu, yafutwe kwa damu ya Yesu, yafutwe kwa ukuta wa Roho Mtakatifu, yafutwe kwa ukuta wa damu ya Yesu Kristo, majina roho ya Yezebeli, roho za vipepo, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu.
Ndoa za mitaala, ndoa za uzinzi, ndoa za uasherati, michepuko yote, anguka michepuko, anguka michepuko, anguka, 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 mpango wa kando, mpango wa kando, anguka, mpango wa kando, anguka, mpango wa kando, anguka.
Wachumba wa kipepo, wachumba wa kipepo, zile zinazozuia, haribika kwa damu ya Yesu, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa kuwa neno Bwana, haribika kwa upanga. Waebrania 4:12, ule upanga wa neno lako Bwana, usafiri mlengo wa damu kwenye anga za kanisa, kwenye anga za vijana, kwenye anga za mabinti, kwenye anga za taifa, ile roho ya neno la Bwana itembee kwa jina la Yesu, itembee kwa jina la Yesu, itembee kwa jina la Yesu.
Ndoa za uharibifu, anguka, anguka, anguka. Ndoa za kipepo, anguka, anguka, anguka. Ndoa za kijini, anguka, anguka, anguka. Nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu, na inene mema sasa, na inene mema sasa.
Isaya 65. Repo sekelelemosea repo shakaramasa repo sakandaramase.
Ninatuma, ninatuma uvuvio wa Roho Mtakatifu, ninatuma uvuvio wa Roho Mtakatifu mpaka hapo kwenye mtandao.
Ule upanga utembee, ule upanga utembee kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu, pokea nguvu mpaka hapo kwenye mtandao, tangu utosi wa kichwa mpaka unyayo wa miguu, tangu utosi wa kichwa mpaka unyayo wa miguu, utosi wa kichwa mpaka unyayo wa miguu.
Mahali penye huduma ambapo pana jina la siri Yezebeli, ambapo pana jina la siri mahali penye huduma, ile roho kwa jina la Yesu, ile jina lifutike kwa ukuta wa Roho Mtakatifu, ile jina lifutike kwa ukuta wa Roho Mtakatifu, iliyozuia ile huduma, iliyokalia ile huduma, ondoka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa damu ya Yesu, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya. Fire, fire, fire in Jesus' name, fire in Jesus' name. I cut all the demons. I cast all the demons. I cast all the demons, all evil powers, all evil powers.
Hizo pete za kipepo, zile pete za kipepo, vunjika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu.
I cast in the name of Jesus.
Yale maneno ambayo ni vifungo yaharibiwe kwa jina la Yesu, yaharibiwe kwa jina la Yesu, yaharibiwe kwa jina la Yesu.
Nakata nguvu zote za kuzimu, navunja mapepo, nasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa nguvu ya jina la Yesu pekee ninaiamuru nguvu ya agano iliyo katika kitabu cha Luka 10:19, ile roho itende kazi.
Kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, vunjika, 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 yeyuka kwa jina la Yesu.
Yeyuka kwenye mitaa. Hebu endelea kuomba kwenye mitaa. Iko mitaa adui amevamia, anaratibu roho ya zinaa kwenye mitaa, kwenye mitaa, kwenye
Oh, sante Yesu Kristo, sante Bwana. Oh, ninaangusha, ninaangusha kwenye mitaa, ninaangusha kwenye mitaa, ninaangusha kwenye vijiji, ninaangusha kwenye miji, ninaangusha hiyo roho, hiyo roho ya kujiuza, hiyo roho ya kujiuza, naangusha, naangusha, naangusha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ninatembea na kuua ile roho ya kuua katika mitaa yote, Nitamalaki tena wa Roho Mtakatifu ikifuta roho za zinaa kwenye mitaa yote, ikifuta kwa Yesu kwenye mikoa yote, kwenye mikoa yote ya Tanzania, hilo jina la Yesu kwenye mataifa mbalimbali, wakifuta kwa ufuto wa Roho Mtakatifu.
E Mungu liye hai, sante Mtakatifu, sante Yesu Kristo. Wewe ni mfalme, wewe ni Adonai.
Roho ya Yezebeli haina nguvu tena, roho ya Yezebeli haina nguvu tena, roho ya Yezebeli imeangushwa kwa Jina la Yesu Kristo inaangushwa kwa jina la Bwana, inaangushwa kwa jina la Bwana, inaangushwa kwa jina la Bwana, inaangushwa kwa jina la Bwana.
Roho ya Yezebeli imeanguka, roho ya Yezebeli imeanguka. Roho ya Yezebel imeanguka. Roho ya Yezebel imeanguka. Roho ya Yezebel imeanguka. Roho ya Yezebel imeanguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Inapoteza nguvu na madhabahu zake, poteza nguvu na madhabahu zake, poteza nguvu na madhabahu zake, poteza nguvu katika jina la Yesu, poteza nguvu ile roho ya Yezebeli iliyoandika majina yao kwenye lango la ndoto, ile roho haribika, ile roho haribika kwenye milango ya ndoto, ile roho haribika kwenye malango ya ndoto, ile roho poteza nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea sifa Yesu, pokea sifa Yesu, pokea utukufu Bwana, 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 pokea sifa Yesu, pokea utukufu Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako liheshimike, jina lako liabudiwe, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndoto mbaya za ndoto za zinaa haribika kwa neno la Bwana, ndoto za kuuawa, ndoto za ndoto za kushindwa, ndoto za uharibifu, ndoto za Sodoma na Gomora, ndoto za mawazo mabaya haribika kwa jina la Yesu.
Oh, tunao ushindi, tunao ushindi, tunao ushindi, tunao ushindi, tunao ushindi, tunao ushindi.
Poteza nguvu.
Ninapiga, ninaangusha, ninaangusha kila giza, ninatuma moto, ninatuma moto kwenye hilo giza, kwenye hilo giza, kwenye hilo giza, kwenye hilo giza, ninatuma moto kwenye hilo giza, ninatuma moto kwenye hilo giza, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Nafunga milango ya mabinti, nafunga milango za vijana, nafunga milango kwa watumishi wa Mungu, nafunga hiyo milango, hiyo milango imeharibika kwa jina la Yesu. Ufunuo 3 wala mstari wake wa 17, neno lako linasema kwamba ufunguo nyumba ya Daudi anafunga, utafunga, hapana asemaye fungua, utafunga, hapana asemaye fungua. Nami kwa jina la Yesu, hiyo milango naifunga, hiyo milango naifunga, malango ya ndoto hayatapitisha zinaa, hayatapitisha mawazo mabaya, hayatapitisha roho yoyote, habari mbaya yote, nafunga milango.
Hakuna kuonewa na nguvu za giza, hakuna kuonewa na mapepo, hakuna kuonewa na nguvu za giza, hakuna kuonewa na mapepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utawala wa Yesu Kristo, utawala wa Yesu, utawala wa Yesu. Bendera ya Yesu inapepea, bendera ya Yesu inapepea, bendera ya Yesu inapepea. Oh, inapepea, inapepea, bendera ya Yesu inapepea katika jina la Yesu Kristo. Bendera ya Yesu inapepea, bendera ya uharibifu inaanguka, bendera ya Yesu inapepea, bendera ya Yesu inapepea.
Neno la Bwana
Napeperusha bendera, bendera ya ushindi, bendera ya ushindi, bendera ya ushindi katika jina la Yesu.
Nakataa roho za uharibifu, nakataa roho za uharibifu, nakataa roho za mtengano, nakataa nguvu ya uharibifu, nakataa nguvu ya uharibifu, nakuunganisha kwa jina Yesu na baraka zako.
Nakataa, nakataa mafarakano kwenye ndoa, nakataa mafarakano kwenye ndoa, nakataa ugomvi kwenye ndoa, nakataa migogoro kwenye ndoa kwa damu ya Yesu Kristo.
Tembea katika agano jipya, tembea katika agano la Bwana, nakuunganisha kwa jina Yesu. Vuka Yordani sasa, vuka Yordani sasa, vuka Yordani sasa, yoyote aliye na huduma jina la Yezebeli, futika kwa jina Yesu.
Bendera ya ushindi ya Yesu Kristo ipae juu sana, juu sana, juu sana, juu sana, juu sana, juu sana.
Hiyo huduma iende na Bwana, hiyo huduma ivuke Yordani katika ulimwengu wa
Namwinua Yesu, namwinua Yesu, namwinua Yesu, namwinua Yesu, namwinua juu, namwinua juu kwa damu ya Yesu, namwinua juu, namwinua Yesu, namwinua juu kwa damu ya Yesu.
Nenda kinyume na kila mfalme, nenda kinyume na kila roho, nenda kinyume na kila roho kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, rikasamba katika jina la Yesu. Asante mfalme mwema, asante Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu.
Naunganisha na maombi hayo, ile huduma ya neno la Bwana.
Eh Bwana, pokea sifa na heshima, pokea sifa na heshima, pokea sifa na heshima, pokea sifa na heshima, pokea sifa na heshima.
Nalitangaza lile pendo, nalitangaza lile jina kwenye ulimwengu wa roho safiri, nalitangaza lile pendo lisilokuwa na mwisho, lisilokuwa na ukomo, nalitangaza kwenye mioyo yao, nalitangaza kwenye mioyo ya vijana, nalitangaza kwenye mioyo ya kanisa, nalitangaza kwenye mioyo ya mabinti, lilo pendo lisilo na mwisho, lilo pendo lisilo na kikomo, ile pendo ambalo ni jina la Yesu, ile pendo ambalo Bwana alitupenda mwenyewe.
Asante Yesu Kristo. Oh, wewe wastahili Yesu Kristo. Oh, asante mfalme, asante mfalme, asante Yesu, asante Yesu. Wewe ni mwamba wa wokovu wetu katika jina la Yesu Kristo.
Nalitangaza ile pendo kwenye anga za kiroho, nalitangaza ile pendo kwenye familia kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Mtakatifu. Damu ya Yesu inanena mema.
Nalitangaza hilo pendo liendelee kutembea sahihi, liendelee kutembea sahihi. Baada ya kufutwa ile jina la Yezebeli, sasa roho ya upendo ya Kristo inatembea ndani yao kwa jina la Yesu Kristo, inatembea ndani yao kwa jina la Yesu Kristo, inatembea ndani yao.
Damu ya Yesu inanena mema.
Yule roho wa kiungu azirike sahihi, azirike sahihi, azirike sahihi, azirike sahihi kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo.
Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema.
Neno lako Bwana ndio muhuri wa kweli, nalipiga muhuri katika Roho Mtakatifu kutoka madhabahu ya juu mbinguni, kutoka madhabahu ya juu ya mbinguni.
Damu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Hiyo mihuri imepigwa sasa katika jina la Yesu. Hiyo mihuri imepigwa katika jina la Yesu Kristo, kuendea uzima, kuendea pendo, kuendea furaha, kuendea kicheko, kuendea neema, kuendea kusudi, kuendea nguvu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema.
Damu inaponena mema katika ulimwengu wa roho, damu inaponena mema katika ulimwengu wa mwili, damu inanena kuondoa laana, inanena kuendea uharibifu, inanena mema na kuondoa kila giza iliyoko mbele ya mioyo yao, inanena mema na kuangaza yaliyo mwaka 2026 katika familia, katika wito, katika maisha, katika ujana.
Inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Hiyo damu ya Yesu endelee kunena, hiyo damu endelee kunena kwenye mikoa yote ya nchi ya Tanzania na mabara ya nchi za nje, na iamuru damu ya Yesu endelee kunena mema yote kwa watazamaji wa vipindi chote katika ulimwengu wa roho.
Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema.
Hiyo neema inene mema, hiyo neema inene mema, hiyo neema inene mema kwa jina la Yesu Kristo.
Damu inanena mema.
Hiyo neema iamue sasa, hiyo neema iamue sasa, hiyo neema iamue maisha ya mtu mmoja, hiyo neema iamue maisha ya mtu mmoja, hiyo neema iamue maisha ya mtu mmoja, hiyo neema iamue maisha ya nabii, hiyo neema iamue maisha ya mchungaji, hiyo neema iamue maisha ya mhubiri, hiyo neema iamue maisha ya kanisa, hiyo neema iamue maisha ya wanandoa, hiyo neema iamue maisha ya mabinti, hiyo neema iamue maisha ya vijana katika jina la Yesu.
Naituma damu ya Yesu. Pokea ushindi uliobebwa na damu ya Yesu. Pokea ushindi ulio kwenye damu ya Yesu. Pokea ushindi hapo nyumbani. Saa ya kulala imeisha. Amka kwenye usingizi. Yesu anasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Kesheni muombe, kesheni muombe, kesheni muombe, kesheni muombe. Anasema imewapasa kuomba Mungu siku zote, imewapasa Kuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
Hiyo neema iamue katika taifa la Tanzania, hiyo neema Sasa hiyo neema iamue kwa damu ya Yesu, hiyo neema iamue kwa jina Yesu, hiyo neema iangaze sasa, hilo wingu liangaze sasa, hilo wingu liamue sasa, hilo wingu liamue sasa, hilo wingu liamue sasa, ndani unapotaka kwenda, hilo wingu liongoze
Pokea nguvu ya damu ya Yesu, pokea neema, pokea neema, pokea neema iliyobebwa na damu ya Yesu, iliyobebwa na damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Alfa na Omega, asante Yesu Kristo, asante Adonai, asante Erigibo, asante Elishama, asante mfalme wa wafalme, asante Elishama, asante Mungu wetu, asante Jehova Shalom.
Hiyo roho ya seseri, roho ya seseri, roho ya seseri, yeye inaziangusha zote kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu wa amani, wewe ni Mungu wa upendo, Alfa na Omega ni wewe. Yesu, kaa na watoto wako waliopo mtandaoni, e Bwana, kaa nao, maana wamekutii wewe, wamenyenyekea mbele zako, wamekuwa waaminifu mbele zako. Yesu Kristo, walinde, wape kipato ili wapate bando, wapate vifurushi, e Bwana, vya kuingia mtandaoni tena.
Mwaka 2026 tembea ndani ya mioyo Bwana, ili somo kwa jina Yesu.
Wahudumie watumishi wako, walinde Yesu Kristo, walinde e Bwana, wafunike wote, wafunike bila kujali nchi waliopo, bila kujali mkoa waliopo, bila kujali wilaya waliopo, bila kujali dini zao.
Huu ujumbe ukae na nguvu ndani yake. Huu ujumbe Bwana ukagange mioyo yao, ule roho wa Mungu akagange vidonda vyote, akaponyeshe vidonda vyote vilivyokuwa amejeruhiwa kupitia somo la leo, hivyo vidonda vya zinaa.
Yesu Kristo, najua watakupokea wewe na watakufanya uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sasa roho wa Bwana akaponeshe sahihi, akaponeshe sahihi hicho kidonda cha mawazo, na amuru roho wa Bwana sahihi akaponeshe sahihi hicho kidonda cha zinaa, hicho kidonda cha maisha magumu, na amuru roho wa Bwana akaponeshe mwaka 2026 hicho kidonda cha maisha magumu, hicho kidonda cha kulia, natangaza roho wa Bwana akaponyeshe sahihi hicho kidonda cha mateso katika huduma, hicho kidonda cha ugumu katika huduma, natangaza roho wa Bwana akaponyeshe sahihi, akaponyeshe sahihi, akaponyeshe sahihi hicho kidonda chochote kilichosababishwa na chochote kwa namna moja nyingine, natangaza kwa jina Yesu, hiyo neema ikaponyeshe sahihi, hiyo neema maisha ikaponyeshe sahihi hicho kidonda kwenye huduma kwa damu ya Yesu Kristo, na iamuru nguvu ya agano jipya ikaponyeshe sahihi kwa damu ya Yesu Kristo, ikaponyeshe sahihi kwa damu ya Yesu Kristo.
E Mungu, wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu unayetupenda. Asante Bwana, waponyeshe majeraha, waponye majeraha yote, huzuni zao, huzuni zao, majeraha zao. 2026, 2026, ukawe mwaka wa ushindi kwao, ukawe mwaka wa ushindi kwao, katika jina la Yesu Kristo. Wafunike Bwana, watamie, watamie watoto wako, wafunike watoto wako, wasihuzunike, wasitaabike tena, katika jina la Yesu Kristo. Saa ya majibu ya Bwana ni sasa, mwaka wa majibu ni huu hapa, katika jina la Yesu Kristo. Wajaze na amani, amani yako Bwana itawale ndani ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, asante Alfa na Omega, maana wewe unaponya, wewe unauisha tena, huisha tena, huisha tena, huisha tena, huisha tena kwa damu ya Yesu, huisha tena na huisha tena na huisha tena.
Huo ugonjwa kwenye mwili, huo ugonjwa kwenye macho, hiyo sukari sasa, natamke hiyo neema ikaponyeshe, natamke hilo jina likaponyeshe, hilo jina la Yesu Kristo, hilo jina la Yesu Kristo, hicho sukari kwa damu ya Yesu, hicho kisukari kwa damu ya Yesu, jina la Yesu likaamuru, neema ikaamuru sasa, neema ikaamuru sasa hivi, hicho kichomi, hicho kichomi, hiyo presha, neno la Bwana likaamuru kwa jina la Yesu Kristo likaponyeshe sahihi hiyo kansa, neno la Bwana likaponyeshe hayo macho yaliyoharibika, hayo macho yaliyoharibika, hayo macho yanaona ukungu, ninatamka neno la Bwana, natamka hiyo neema ikaamuru uponyaji, ikaamuru uponyaji, ikaamuru uzima sahihi kwa damu ya Yesu Kristo.
Aliyekuwa na kisukari, aliyekuwa na ugonjwa sugu, na huisha tena, naondoa na yeyusha kila chembe chembe za ugonjwa, kila aina ya virusi, kila aina ya bakteria ndani ya mwili wa huyu baba, ndani ya mwili wa huyu mama, ninatangaza uzima, ninatangaza kupona, ninatangaza kupona katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Mfalme.
Hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya faraka, ninatamka neema ikamue, natamka neema ikamue, natamka damu ikamue, natamka damu ikamue katika usiku wa manane.
Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu.
Panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walipokuwa kumsifu Bwana, milango ya gereza ikafunguka. Panapo usiku wa manane, wazaliwa wa kwanza wana wa Farao akawaua wote katika usiku wa manane.
Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Ile siri yako katika ufalme wa Mungu, naomba iendelee kwenye maombi haya. Hiyo siri ya ufalme wa Mungu, huo ushindi wa kiungu ukaendelea kutembea kwenye kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Hiyo neema kwenye uzao wangu, hiyo neema ikatembee, hiyo neema ikanibebe mwaka 2026, hiyo neema ikaubebe, ikaubebe wazazi wangu, ikaubebe ndugu zangu, ikanibebe kanisa, ikaubebe viongozi wa kiroho kwa damu ya Yesu Kristo.
Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu.
Hiyo neema ikaubebe, hiyo neema ikaubebe, hiyo vita ya makabila, hiyo vita ya makabila, neema ya Yesu Kristo ikaamuru kuanzia sasa, ikaamuru kuanzia sasa katika ulimwengu wa roho.
Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Hiyo neema kwa Yesu, hizo vita za upande wa baba na mama, hiyo roho ya miungu tumetoka kwa jina la Yesu. Utumwa wa dhambi tumetoka kwa jina la Yesu.
Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu.
Pokea uzima wako kwa damu ya Yesu. Pokea ushindi wako kwa damu ya Yesu. Pokea faraja yako kwa damu ya Yesu.
Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Katika usiku wa manane ambapo mbingu ziko wazi, pokea neema ya Bwana ndani yako. Hapata kuwepo kulia na kusaga meno, hapata kuwepo uharibifu, hapata kuwepo uharibifu, hapata kuwepo kilio, hapata kuwepo tena kila chozi litafutwa kwa njia ya damu ya Yesu. Hilo jina la Yesu pekee linatosha.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu.
Likufute machozi sasa, likuvushe kuanzia sasa, likuvushe kuanzia sasa kwenye maisha yako kuanzia sasa. Neema ikaonekane sasa, ukaende kazini sasa. Wewe rafiki yangu, kwa jina lako Riziki, natamka kwa damu Yesu, ukaende kazini katika Bwana, ukaende kazini kwa jina la Bwana, ukaende kazini kwa jina la Bwana.
Nasema asante, nasema asante, nasema Asante ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Uliokosa kazi kwa muda mrefu, ule udhaifu kwa damu Yesu, ukaende kazini kuanzia sasa, ukaende Kazini kwa damu ya Yesu, ukaende kazini kwa sia sasa, unamilikishwa utayari wako wa miguu wa kupeleka habari njema, wa kutumikia watu wengine ili uwafanyie baraka. Hiyo neema iongezeke sasa, ule uwezo utembee sasa, ile neema itembee sasa, ile roho itembee sasa, ule uwezo upokee sasa, yale mamlaka yapokee sasa, hicho kibali kipokee sasa kwenye taifa liloko kwa damu ya Yesu Kristo.
Pokea neema ya Kristo, pokea na upendeleo wake, pokea neema ya Kristo, pokea na ushindi ulio katika jina la Yesu.
Upokee kibali, damu ya Yesu inaponena mema, damu ya agano inaponena mema. Natamka baraka kwa damu ya Yesu za mwaka 2026, natamka nenda nazo kama vile Musa alivyotamka na Waisraeli.
Hii ni neema ya pekee. Maombi yanaendelea usiku, lakini tunatoka hewani kidogo kwa sababu tunaendelea kuwepo uweponi.
Hizo baraka nenda nazo, hizo baraka tembea nazo, hiyo neema tembea nazo, hicho kishindi tembea nacho kwa damu ya Yesu Kristo.
Oh, ninamshukuru Mungu, nasikia nguvu za Bwana, nasikia kurukaruka na kushangilia, nasikia amani ya Kristo.
Ule moto wake ndani yako, ule moto wake ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo, ule moto wake ndani yako, uzuri utoweke sasa, uzuri utoweke sasa, uzuri utoweke ndani yako, ushindi uondoke ndani yako, roho ya ushujaa ndani yako, roho ya ujasiri ndani yako, roho ya kutembea ndani yako, roho ya ushujaa ndani yako, roho ya ujasiri ndani yako.
Oh, nasikia ushindi wa Kristo. Oh, nasikia kupaa, nasikia kurukaruka, nasikia kufurahi katika Kristo. Hakika iko neema, iko neema kwa Yesu. Oh, iko neema kwa Yesu, uko upendo kwa Yesu, iko amani kwa Yesu.
Pokea neema sasa, pokea neema sasa, pokea neema sasa.
Oh, uko ushindi kwa Yesu. Oh, asante Yesu Kristo.
Baba anatembea, Baba anatembea, Baba anatembea, Baba anatembea, Baba anatembea.
Asante Bwana, umetupa mwaka mpya, umetupa mwezi mpya, umetupa siku mpya. Yesu Kristo, tupe ushindi, tupe kusonga mbele Bwana, tupe kuliheshimisha jina lako katika jina la Yesu Kristo.
Utaketi kifua cha Ibrahimu, utaketi kifua cha Ibrahimu baada ya kuteseka na vidonda, baada ya kuteseka na mateso. Baba anatembea ndani yako, Baba anatembea ndani yako.
Asante Mfalme, asante Mfalme, asante Mfalme, asante Yesu Kristo.
Mwaka 2026 Baba anatembea, Baba anatembea, Baba anatembea kwa watoto wako, Baba anatembea kwa uzao wako, Baba anatembea katika ulimwengu wa roho, Baba anatembea kwenye maisha yako, Baba anatembea kwenye ubinti wako, Baba anatembea kwenye biashara zako, Bwana anatembea kwenye ndoa zako, kwa mume wako Yesu anatembea kwenye ndoa yako, Baba anatembea kwenye huduma yako, Baba anatembea baada ya kuteseka, baada ya jangwani miaka 7, Baba anatembea.
Hudumia watu wako e Bwana, hudumia watu wako e Bwana. Oh, katika jina la Yesu. Hakuna rafiki kama wewe Yesu, hakuna rafiki kama wewe Yesu. Hakika wewe ni rafiki mwema, hakika wewe ni rafiki mwema. Oh, ninakufurahia Yesu, ninakufurahia Baba, ninakufurahia Adonai, ninakufurahia wewe ni Adonai, nakufurahia, nakufurahia Bwana. Oh, asante Yesu, asante Bwana. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome za umaskini zimeanguka, ngome za kukataliwa zimeanguka, ngome za kuonewa zimeanguka, ngome za vifungo zimeanguka, kamba za vifungo, kamba zote magerezani, kamba zote magerezani, kila kesi za ubatili, kesi zimeanguka, kesi zimefutika, kesi zimefutika.
Mwamba unauona sasa, mwamba unauona sasa, mwamba unapigwa, maji yanatoka, maji yanatoka, maji yanatoka. Mwaka 2026 jangwa umelipita, jangwa umelipita, maji yanatoka, maji yanatoka. Baba anaambatana nawe, wingu linatembea, majibu yanaonekana, kusudi inatokea, kusudi inatokea, kusudi inatokea, kusudi inatokea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo.
Oh, kesi zimeanguka, kesi zimefutika. Natangaza kuachiliwa huru kwa yeyote aliyeshikiliwa, kwa watoto wetu walioshikiliwa.
Kanisa linazidishwa, kanisa linazidishwa, kanisa linazidisha, ndoto mbaya zinatoka.
Ninatangaza kuachiliwa huru kwa watoto wetu walioshikiliwa kwa damu ya Yesu.
Yesu anatembea, Yesu anatembea kwenye maono yako, kwenye macho ya kiroho.
Hao watoto wetu waachiliwe, waachiliwe, kila aliye katika hali ya dhiki.
Bwana anatembea, Bwana anatembea, Baba anatembea kwenye imani yako.
Oh, hizo ngome za shetani zimeanguka katika jina la Yesu Kristo.
Yesu anatembea, Yesu anatembea, Yesu anakuongoza katika jina la Yesu, anakupitia reposekelele
Ngome zimeanguka, Bwana ametutetea.
reposekelela remosekelela sai reposekelela remoshakalamase.
Ngome zimeanguka, oh, ngome hizo ngome zimeanguka.
Ndiyo Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi.
Bwana ametutetea, ngome zimeanguka, oh, ngome zote ngome zimeanguka, oh, hizo ngome zote ngome zimeanguka.
Reposekelea. Naona ushindi kwa ulimwengu wa roho. Naona nyati anatembea, naona nyati anatembea, naona nyati ana furaha, anachipua chini akiwa na furaha.
Bwana ametutetea, ngome zimeanguka, ngome za magonjwa zote ngome zimeanguka.
Naona maisha ya watu yanapata furaha, naona watu wanarukaruka katika kitabu cha Malaki, wanarukaruka kama ndama, wanarukaruka kama ndama.
Bwana amenitetea, ngome zimeanguka.
Mwaka 2026 ni kibali kwao, wanavuka kwao, wanavuka wao, wanatembea wao, wanaruka kama ndama, wanaruka kama ndama.
Haleluya, Bwana. Bwana amenitetea. Ngome za shetani, natangaza vita kwenye hizo ngome.
Wameshakwisha kuwa walinzi, wameshakwisha kuwa walinzi. Jipe moyo mkuu, jipe moyo mkuu, ukaendelee mbele, ukauone wokovu wa Bwana.
Nasema leo ni mwisho wa hizo ngome, leo ni mwisho wa hizo ngome, ngome za adui, ngome za magonjwa, ngome za uonevu, ngome za mateso, ngome za vifungo, ngome za maskini, ngome za magonjwa, zianguke, zianguke, zianguke sasa, nazo zimeanguka, nazo zimeanguka.
Jipe moyo mkuu, mwaka 2026, jipe moyo mkuu, ukauone wokovu wa Bwana. Yesu anatembea kwenye safari, Yesu anatembea kwenye imani yako. Imani anailinda Yesu. Bwana anatembea, endelea. Bwana anatembea, endelea. Unaruhusiwa kuendelea kuomba, unaruhusiwa ukaendelea kuacha maiki yako, ukaendelea kuomba.
Oh, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwezo wako, asante Mtakatifu, asante Yesu Kristo, kupitia mlima huu, oh, kupitia kisima hiki, kisima hiki ni kisima cha uzima, ni kisima chenye nguvu, ni kisima cha neno la Bwana, ni kisima cha maombi.
Bwana anatembea, Yesu anatembea, Yesu anakutia birikani, Yesu anakutia birikani, Yesu anatembea kupitia mlima huu wa CMC. Yesu anakutia birikani, Yesu anakuweka, anakupatanisha na ukoo wa Daudi na ukoo wa Yesu Kristo na familia ya Yesu Kristo, unapatanishwa na madhabahu ya CMC. Yesu anakupatanisha, endelea kuomba, anakugawia nguvu ya maombi, anakugawia imani, anakugawia ujasiri.
Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea kushinda, pokea kushinda. Uwe jasiri, uwe jasiri, uwe jasiri na moyo mkuu, uwe jasiri na moyo mkuu, uwe shujaa na ushujaa mwingi, uwe shujaa na ushujaa mwingi katika jina la Yesu Kristo.
Reposekelelaya. Roho anatenda kazi, kibali kimetolewa, neema inatembea katika mlima huu. Yesu anakusemesha.
Asante Mfalme, asante Yesu Kristo, asante Adonai. Pokea sifa, pokea heshima, pokea sifa, pokea heshima, pokea sifa, pokea heshima e Bwana, pokea sifa Yesu Kristo, pokea heshima katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa.